Alright. The Force, title la horror cinema. The Force, title basi la horror cinema. John Abraham akijulikana kama vile Yasha Fantana, akijulikana kama vile Yasha Fantan, yani John Abraham ndiye jamaa aliyestari kwenye horror cinema. Ruti ni za mwanzo mwanzo, utapata pia Sandia Muradi. Utaweza kumpata pia jamaa kwa picha kwa jina la Commando 2. Utaweza kumpata hapa basi Vidyut Jammwal kwenye Lili Li A Cinema. Lakini sasa ndio huyu John Abraham mwenyewe sasa. Ndiyo huyu sasa John Abraham amegongwa mbaya mbovu akajishikilia. Maskini wa Mungu, elewa hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema sasa. Amegongwa mbaya mbovu. Huyu ni mwanapolisi ambaye hapa basi ni mwanapolisi wa kukabiliana na waraguzi wa madawa za kulevya. Amepatwa mbaya mbovu. Woye yai. Maskini wa Mungu ni akajishikilia tena. Hii ndio unasikia hapa basi hali ya kuponea chupu chupu. Ile hali tu kwa jina lingine basi inajulikana kama vile gaida hivi. Yani hapa basi Mungu tu akusaidie. Cheki jamaa mwenyewe pahali alipo, maskini wa Mungu, maisha yake imo hatarini shasha. Na huyo ni starring kwenye horror cinema. Kwani ilikuwaje hapa basi akaporea design kama hii? Takuja kuona. Wa mwanzo aling'ang'ana maisha yake kabisa, na ukitazama utaona hapa basi amepigwa risasi 1 2 3, already amesukumwa marasasi zake 1 2 3, maskini kijana wetu. Lakini aling'ang'ana kimwanaume, akang'ang'ana kapanda upande wa juu design kama hiyo, akang'ang'ana kabisa kimwanaume, akachomokea kura upande wa juu design kama hiyo, huko basi akuwa hali mahututi, na kisha kugoja hapa basi Mwenyezi Mungu Maulana aweze kumsaidia. Alijibwaga design kama hiyo. Wow. Kwa bahati ya Mungu aliweza kukuingilia basi mabeshte wake, wanapolisi wenzake kama vile hapa basi bila shaka pale Atur, Mahesh na Kamlesh walikuingilia design kama hiyo, wakamchukua speed speed, na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale kumpeleka moja kwa moja hadi kwenye kituo, yani hadi basi pale hospitalini. Cheki, walimchukua design kama hiyo hapa basi kumpeleka moja kwa moja hadi pale mahospitalini akiwa hali mahututi, akiwa hali mahututi. Wa sijoka sawa hapa basi title la sinema ni The Force. Na akiwa pale hospitalini sasa ndipo alianza kukumbuka, na nataka basi ucheki uone iliendaje. Mwanzo alianza kukumbuka stara kama hiyo akiwa pale hospitalini, akaanza kukumbuka mpenzi wake kwa jina la Maya. Hebu tukuje kuona basi iliendaje mpaka jamaa wetu basi rashaka pale aweze kuwa hospitalini design kama hiyo. Akiwa hospitalini akaanza kukumbuka. Cheki. Alianza kukumbuka story kuhusu hapa basi venye ambavyo na ni nini kimetendeka hadi akakuingilia pale hospitalini. Haya yote basi anakumbuka jamaa wetu akiwa pale hapa basi hospitalini, anakumbuka kwani iliendaje basi mpaka akajipata hospitalini. Ako na mpenzi. Wow. Ako na mpenzi ambaye anampenda sana hapa basi, mpenzi kwa jina la Maya. Walala yaye. Maya naye hupenda sana kucheza na watoto, zaidi anacheza nyimbo kama vile Mayai, Maya Matumbe, Maya Maboiro. Ni kati ya mziki ambazo anacheza yule hapa basi Maya. Lakini yeye mwenyewe ni nani? Nimeshakufahamisha basi ni mwanapolisi. Naona akiwa hospitalini anakumbuka tu Maya. Iliendaje akaenda hospitalini? Tukuje kumpata sasa jamaa wetu hapa basi bila shaka pale John Abraham. Hilo ni jina lake original. Jina la sinema hapa basi ni Yasha Varavatana. Yasha Varavatana jina la sinema, lakini jina lake original hapa basi ni John Abraham. Alikuwa anachunguza waraguzi wa madawa za kulevya. Na kwa hivyo siku moja alikuja akajifanya ati anataka kuuza madawa za kulevya. Walaguzi wa madawa za kulevya wakaamua kumnyang'anya. Mwanzo aliwaambia ako na 40 kgs
तो नहीं।
dawa za kulevya. Nataka hapa basi mtu ambaye anaweza nunua. Lakini wale magaidi wakaamua kumnyang'anya. Mwanzo hawana pesa ambazo zinaweza nunua zile madawa za kulevya, na 40 kilograms of madawa za kulevya ni madawa za kulevya mingi zaidi. Kwa hivyo wakaamua kumnyang'anya. Alikuwa amejifanya alikuwa anafanya undercover. He is an undercover police. Akajifanya anataka kuuza madawa za kulevya. Wao wakaamua kumnyang'anya. Lakini sasa wananyang'anya, wananyang'anya, wananyang'anya.
Umeme waya ya stima huyu shasha. Huyu jamani waya ya umeme nani? John Abrahama. Umeme shasha. Cheki rusha huyo. Weka kando. Wa! Akawanza sasa. Nani? Munyang'anya, munyang'anyi, munyang'anyi, munyang'anyi nani? Rushwa. Mose Bitairi wekwa kando. Kisha ng'ang'aduma patwa dondi. Ilililililili. Irogoge, irogoge. Munyang'anyi, munyang'anyi, munyang'anyi nani? Kioko Muthokoi. Kioko Muthokoi. Wa wekwa kando stara kama hiyo. Duncan Mwaganu ndio huyu Duncan Mwaganu alichukua mnyororo, lakini anachukulia nani? Cheki, John Abraham ni umeme, alichukua pikipiki boda live. Check maneno shusha. Wa Duncan Mwaganu inda wekwa kando, kisha mnanijua vizuri aya wewe. Na hapa ndipo alikuja, hapa ndipo walipatanaga na Maya, hapa ndipo walikuja kupatana na Maya for the first time, hapa ndipo walipatanaga na Maya. Mwanzo akiwa hata hospitalini anakumbuka tu story kuhusu Maya. Mwanzo Maya, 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 Maya ni manzo moja mrembo zaidi, lakini huyu jamani mwana polisi.
Sorry.
Sole, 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 sole.
औकात नहीं थी मेरी खरीद।
Sisi hatuko na pesa tunaweza nunua hizo madawa za kulevya.
दोबारा double cross किया।
Tukajua hapa basi bila shaka pale hizo madawa zinaweza tutengenezea pesa mingi zaidi.
Time they.
Tukaamua kukudouble cross. Lakini sasa tafadhali tutakuonesha mtu mwenye anaweza zinunua. Sasa waliamua kumtafutia mtu mwenye anaweza nunua zile madawa za kulevya. Na mtazamaji, nataka ushike na uelewe vizuri zaidi. Huyu ni mwanapolisi. Anachunguza story kuhusu waraguzi madawa za kulevya. Akakuja mtaani akaambia watu wako na madawa za kulevya wamtafutie mnunuzi. Wakati aliwaambia juu alisema kuna 40 kgs, wakaamua kumdouble cross wamnyang'anye. Kwenda kumdouble cross akawapepeta. Sasa wakaamua kumdirect kwa mtu mwenye anaweza zinunua. Kwa hivyo walikuja kuambiwa basi kuna jamaa kwa jina la Shema. Shema anaweza nunua zile madawa zote za kulevya. Okay, akaamua kugojea Shema sasa. Lakini akuwa kwenye shughuli zake za kila siku za kufanya uchunguzi. Tena ndio huyu Maya. Mayai. Maya matumbe, Maya mambo hilo. Manze kwa jina la Maya. Wewe! Manze kwa shughuli zake, jamaa kwa shughuli zake. Itakuwaje? Kaa ndani ishakuwa. Haya, Manze hana hamjui. Walala yaye. Manze ako shughuli zake, yeye anaenda kivyake. Na venye jamaa amejichora chora mwanzo hizo hata sio tatuni, ni kujichora chora ili wale waraguzi madawa za kulevya waamini yeye ni mlaguzi. That's why amejichora chora stare kama hiyo. Lakini ashamkufia Manze, ashamnoki. Anachunguliana. Manze anamchungulia, naye jamaa wetu anamchungulia. Washalala. Lakini kafika pahali Manze akachomoka. Jamaa wetu hakuamini. Kumbe Manze pia amemnoki, lakini hataki kusema. Aliangusha nini? Aliangusha shanga yake stare kama hiyo. Jamaa kana we, wacha nimfikishie. Lakini Manze ameangusha kimakusudi. Na hataki, unaona mpaka anachungulia, hataki julikane ati hapa basi ati amemnoki. Umeangusha hii. Manze akajifanya sio yake. Haya. Ha, itakuwaje? Ishakuwa ushaangusha hii nakuletea. Oh! Kwani hujui kujitetea? Kama umenunua uniletea useme. Nani yake ni kujifanya. Walala yaye. Jamaa akasema hizi tu, lakini yenyewe hakika mrembo akaumbwa akaumbika. Akaumbwa akaumbika. Sasa nao waraguzi madawa za kulevya wakaanza kudai hapa basi sasa kuna jamaa kuna 40 kgs. Na mtazamaji, kama hujai tumia madawa za kulevya, elewa mimi kitambo nilikuwa natumia kabla sijazaliwa. Madawa za kulevya 40 kgs ni pesa mingi zaidi. Unaona? Kwa hivyo hapa basi jamaa yetu alikuja kufahamishwa hapa basi kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza nunua 40 kgs. Mwanzo ni pesa nyingi zaidi. Jina lake ni Shema. Kwa hivyo alikuja sasa kutafuta Shema. Na usisahau he is an undercover police.
Anafanya kazi na kikosi cha wanapolisi cha kuchunguza magaidi ambao zaidi kwanza ni waraguzi wa madawa za kulevya. Wa ala, lakini tena punde si punde ndio huyu Manza kwa shughuli zake, na jamaa wetu ako hapa basi kazi yake ya uchunguzi, na ashafahamisha wanapolisi wakae chonjo mwanzo. Sasa ninataka kumkamata Shema. Shema ni mraguzi mkubwa wa madawa za kulevya. Ehe. Na Manzi ako hapa anafanya shopping. Sasa afanye kazi ama afuate kibwenye? Kaona haisuru. Wacha endelee na shughuli zake za kazi. Bunduki akaweka standby. Mwanzo kuna jangili mkubwa zaidi anataka kumkamata.
कहीं आसपास रहती?
Sasa unaitwa nani? Kwenye ni wapi? Unaitwa nani? Sikwambii kwetu ni wapi, sikwambii nakaa wapi. Manzi ashamnoki na jamaa wetu ashamnoki. Alright. Manzi ako kwenye shughuli zake za kawaida. Mwanzo Manzi anafanya kazi na kikosi cha wana NGO, non government organization ya kusaidia watoto. Alright. Lakini jamaa wetu amemnoki. Ngai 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 ngai. Cheki dhudha, ana cheki dhudha wa Manzi, yani zile zinaitagwa basi masaidongi. Punde se punde sasa. Na jamaa wetu ameshona kushona. Shema akakuingia. Sasa ndio huyu Shema. Cheki. Shema ndio huyu.
Shima.
Shima.
Sorry?
Sorry? Nimeambiwa wewe tu ndio ambaye unaweza kununua madawa zangu za kulevya. Haya, wakabonga biashara na wakasikizana watapatana nini? Watapatana basi jioni. Kwa hivyo jamaa wetu akaenda kumngojea Shema jioni. Mwanzo anadanganya Shema ati yako na madawa za kulevya. Sasa ngojea Shema kuja na pesa ili akuwe na exhibit ya kumweka ndani. Kumbe Manze naye zile nyakati za usiku ni wakati amechomoka hapa basi kuona movie kwa DJ Afro. Mwanzo leo hii DJ Afro alikuwaga live huku. Sasa Manze amechelewa kufika hapa, nao wana polisi wako chonjo zaidi. Mwanzo wanafanya kazi na jamaa wetu na wanataka kumweka ndani Chema.
दीजिए मुझे।
Alright. Sasa jamaa wetu alikuingilia cheki. Manze amehandwa na anamtaka yule Manzi. Manze kuna beshte yake wametoka kuona movie.
बहुत वजन है क्या, लेके नहीं घूम सकते? कायदे कानून कुछ है?
Wacha Manze cheki aone jamaa anapigwa masaruti na alikuwa anaona tu kama ni mulio mulio. Yes sir. Yes sir. Kwanza kufika hapa. Hey, yes sir. Haya. Manze akastuka.
क्या?
Iko kitu gani kuendelea hapa?
मिल
Okay, mkubwa, tuko na huyu rafiki yangu, tumetoka kuona ka movie live hapa kwa DJ Afro, tena tukapika hapa tumewekwa ndani. Wewe mrembo unaitwa nani? Sema haraka.
Maya.
Maya. Unatoka wapi na kwenda wapi na kwa nini uko hapa na nyakati za usiku usiku?
Then Sai Baba Colony, Goregaon East.
Ha, nimetoka kuona movie kwa DJ Afro, sasa naenda nyumbani.
आने से मना।
Kwani unatembea tembea usiku ovyo ovyo?
कहाँ से आ रहे?
Na huyu ni nani mko na yeye? Huyu ni nani kwanza? Friend. Manza akasema tu ni rafiki. Kwa hivyo tu ni rafiki, hakuna kitu mmetoka kufanya. Kuna kitu mbaya mmefanya tabia mbaya.
इस barricade knowing that it's वापस।
Ha? Kwa nini mnatembea usiku kama hakuna kitu mmefanya? Kama ni rafiki yako usirudi kutembea na marafiki ovyo, unasikia? Oye mkubwa, tafadhali tu tunaomba tu ruhusu twende.
Okay. जाने
Okay, acha aende nyumbani.
गाड़ी का पेपर हमेशा साथ में रखने।
Na wewe mrembo, hebu kuja hapa.
Tattoo.
Hii mambo ya kutembea tembea usiku ni kukamata, nitakuweka ndani. Si ulikuwa unalinga kunipatia jina yako? Eh? Ama ulikuwa unafikiria mimi ni nani? Naweza sema wewe ndani ukosekane kabisa eh? Sa at least umeniambia jina yako bila kupenda. Mrembo wewe. Na jamaa wetu akachomoka. Sasa ameshajua Manzi anaitwa Maya. Ai, lakini Manzi alikuwa anamchukua jamaa wetu kama mharifu, lakini sasa amekuja kujua jamaa hapa basi yeye mwenyewe ni OCPD wa rais. Ni OCPD. Manzi alibeba kupelekwa nyumbani. Sasa wakati wa huo ndio huyo sasa basi Chema. Chema ashajua jamaa wetu ni mwana polisi. Anakuja kumaliza. Lakini anakuja kumaliza, anakuja kumaliza, anakuja kumaliza, anakuja kumaliza na nani? Wa! Chema wakuwa na jangili mwenzake walikamatiwa hapa. Mwanzo jamaa wetu kazi yake, kibarua chake, nia yake kubwa ni kuhakikisha walaguzi wote wa madawa za kulevya shawaweka ndani basi, na kuhakikisha hakutakuwa na uraguzi mwingine wa madawa za kulevya ara zenye wezi. Chema akawekwa ndani. Yeye ni moja kati ya magaidi ambao wamekutafutwa sana sana sana. NCB, yani Narcotics Central Bureau. Hii ina maana basi kikosi cha kiwanapolisi cha kusakanya na kutafuta na kuwaweka ndani waraguzi wa madawa za kulevya.
So Yash.
Kumbe kikosi cha wanapolisi cha kukabiliana na waraguzi madawa za kulevya kiliweza kupata informer. Informer ni kumaanisha mtu ambaye anaweza patia wanapolisi information, yani habari. Kwa hivyo huyu informer jina lake basi ni Arvinos. Arvinos alikuja kuelezea jamaa wetu hapa basi John Abraham story kuhusu waraguzi wote wa madawa za kulevya ambao wako ara zenye wizi. Akadai anataka tu wanapolisi ampatie kitu kidogo na atawaelezea story kuhusu waraguzi wote ambao wanaragua madawa za kulevya huku upande wa India.
The only way to
Na basi bila shaka pana waraguzi wa kwanza kabisa alitafuta jitu kwa jina la Atur. Atur Karasika.
Convictions दिलाने
Atur Karasika basi ni moja kati ya watu ambao watasaidia na jamaa wetu.
Route है।
Kisha katafuta mwingine basi bila shaka pale kwa jina la Mahesh.
Mahesh.
Mahesh ndiye huyu sasa basi ukipenda Mahesh. Huyo ni jamaa hapa basi afisa namba 2. Kisha hatimaye akatafutiwa afisa mwingine kwa jina la Kamrash.
He will be a big plus.
Ya Kamrash Awanta. Kamrash Awanta. Nataka uelewe vizuri zaidi mtazamaji, ndio Kamrash. Kuna informer, kuna jamaa hapa basi kwa jina la Arvinos. Arvinos ameamua kuwa hapa basi informer. Ameelezea wanapolisi story kuhusu waraguzi wote ambao wanaragua madawa za kulevya huku mtaani. Unaona? Na lazima watafutwe, wakamatwe na wawekwe ndani wote. Kwa hivyo baada ya kupata habari kutoka kwa Arvinos, jamaa wetu John Abraham akatafutiwa watu watatu, Atur, Mahesh na Kamresh, wamsaidie kukabidhiana. Mwanzo wakianza kutumia excessive force itakuwa ni ngumu basi kukamata wale waraguzi madawa za kulevya, mwanzo watajua. Kwa hivyo kutengenezwa kikosi cha maandakava watatu, maandakava watatu ambao wataongozwa na jamaa wetu John Abraham, akiwa na usaidizi wake Atur, hali kadhalika Mahesh na Kamresh. Kwa hivyo walianza sasa kusakanya wale majangili. Mwanzo majangili inasemekana basi wanatengenezea madawa za kulevya mumu humu upande wa India, na kwa hivyo wakaanza kusakanywa sasa, kuwafuata. Ikawa siku nenda usiku nenda siku nenda siku rudi, wanawasakanya majangili sera kama hiyo sasa.
मुझे तू नहीं चाहिए, तेरा 15 लीटर नहीं चाहिए।
Ya, na inasemekana huku upande wa India kuna yule sasa ambaye ni kinara wao zaidi kwa jina la Kanwar.
अफसोस गलत जवाब।
Kunwar. Ako wapi Kanwar? Jamaa alielezea spidi spidi. Mwanzo wanataka kupima uraguzi wa madawa za kulevya. Wakielezewa wanaenda basi wanafunga hizo basement. Unaona? Venye wanaelezewa ndivyo ambavyo wanaenda wakifunga zile basement. Hii ni kumaanisha basi wanakomesha uraguzi wa madawa za kulevya by 100%. Kwa kisha upande wa India hakutakuwa na waraguzi wengine. Shasha. Cheki maneno.
LSD
Na information bado wanapatiwa na jitu kwa jina hapa basi bila shaka pale la nani?
में है
La Arvinoza.
Ukraine की एक gang रख दूसरा
Wasafirishaji na watumizi. Information zote wanapatiwa basi na Arvino. Wakipewa information wanaenda wanafunga hilo kampani. Unaona? Upande wa majini Goa walikuja pia wakapata hapa basi waraguzi wengine. Wanafunga watengenezaji, wanawaweka ndani, na watumizi na wauzaji. Zaidi wauzaji na watengenezaji wanawaweka ndani sara kama hiyo. Hiki ni kikosi kingine. Kulikuwa na vikosi vinne tofauti ambazo zinafanya hizi kazi, lakini zinapimwa diseni kama venye ambavyo tunaenda. Wakifika hapa wanawazima hilo kampani linafungwa na linasaurika. Hii ni kukomesha uraguzi wa madawa za kulevya by 100% huku basi bila shaka pale upande wa India wakiongozwa na John Abraham. Wakizima hano wakiweka ndani wanatumwa kwingine. Walikuja upande wa Punjab border.
से
Hapa ndipo kuaminika bado kuna wengine. Ala, jamaa wetu na kikosi chake.
Border तक उस
Ikasemekana kuna huyu jamaa alikuwa hapa basi mpishi alikuwa anapika madawa za kulevya, alikamatwa na akawekwa ndani.
नीचे
Sasa hii wanahadithiwa. Kwa hivyo wakitaka kujua nani hasa bila shaka pana anasafirisha ama pale hapa Kunwar. Mwanzo kuna huyu Kunwar. Kunwar ndio wanamtaka zaidi.
Politics
Waende wapate ule hapa basi jamaa yule Karasinga ambaye alikuwa mpishi atawaelezea mambo mengi. Hii information yote wanapatiwa na nani? Na Arvinos.
ते पुलिस दी फिक्र ना कर।
Kwa hivyo huyu jamaa wako ndani walikuja kumkamata.
Heroin कौन लेके जा रहा है?
Ako wapi Kunwar?
केड़ी हीरोइन साहब जी हैं? माधुरी की कृष्णा।
Kunwar ako wapi? Ako wapi Kunwar? Jamaa alichomolewa ndani.
Akapelekwa upande wa nje. Amechomorwa gerezani. Mwanzo wanataka kujua pale Kunwar alipo. Mwanzo Kunwar ndiyo mraguzi mkubwa wa Raizi. Wa afanye nini? Alieleza kila kitu. Akadai kuna tumututuwili. Unaona? Sunur na Kunuru. Sunur na Kunuru lazima yanajia pale ambapo Kunwar alipo. Kwa hivyo hapa basi walipepetwa mpaka wakaelezea pale ambapo kinara mlipo kuro pana sabra shaka pale wa Sora na Pradesh. Bado erua huku ni upande wa India. Pale ambapo Kunwar alipo. Mwanzo Kunwar ndiye anasakanywa sana. Mbele Kunwar ndiye drug dealer mkubwa huku upande wa India. Kwa hivyo hii yote imekuwa ni uchunguzi na kukomesha. Wanachunguza, wanakamata, wanakomesha, wanamaliza. Mpaka upande wa Goa walikamata wengine, mpaka upande wa Punjab walipatana wengine, wakukamata na kuwaweka ndani. Kikosi cha wanapolisi cha India cha kukabiliana na madawa za kulevya kinakomesha uraguzi wa madawa za kulevya by 100% kuhakikisha basi hakutakuwa na uraguzi wowote wa madawa za kulevya. Raizi washanala zaidi wakimtafuta Kunwar. Mwanzo yamenika Kunwar hapa basi sasa ndiye mambo yote upande wa uraguzi wa madawa za kulevya. Wakiingia basement kama hizi wanafunga, na Arvino anawapatia information, anawapa habari kuhusu waraguzi wote madawa za kulevya. Kama ukujaribu kuanda jamaa yetu John Abraham, unahanda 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 ndani, ni wakamatwa na kuwekwa ndani na kumalizwa. Cheki, hatutaki uraguzi wa madawa za kulevya raizi, hatutaki nani uraguzi wa madawa za kulevya. Why? John Abraham, uraguzi wa madawa za kulevya hauhitajiki ya raizi. Wengine kama hawa kukamatwa. Hii ni kutuonesha tu kwa ufupi venye ambavyo madawa za kulevya zinafungwa huku shasha. Why? Kama hawa mafuta ya taa wasie mtachomoka, mtachomoka huko ndani. Cheki wenye walikuwa ndani wakatoka mbuga mbuga, kuchomoka wanapatana na marasasi upande wa nje. Cheki maneno. Why? Ala. Idhikanye, idhikanye. Kisha wengine wote kukamatwa na kuwekwa ndani design kama hiyo. Cheki maneno. Kukamatwa na kuwekwa ndani. Why? Hakuna cha mchezo. Huyo naye jangili mwingine kamatwa wekwa kando. Wana polisi. Wana polisi wa kukabidhiana na utumizi na uuzaji wa madawa za kulevya. Za kulevya. Why? Hawa wote ni wapishi, ni tukaparo twa kutengeneza madawa za kulevya utu. Why? Please don't. Zaidi sana kura upande wa India. Mwanzo baada ya wiki mbili hivi tatu, madawa za kulevya zimepungua na ni kama zimeisha kabisa upande wa India. Kumbe sasa naye huyu manzi amemnoki jamaa wetu John Abraham, aliamua kuja kujitetea. Alafu jamaa wetu John Abraham hatakagi story, ndi kweli kabisa amemnoki huyu manzi, lakini hatakagi story za mamanzi. Juu anaonaga ukianza shughuli za mamanzi kazi yako itaharibika. That's why hataki basi bila shaka pale story za huyu manzi. Ala, amemnoki ndio. Sasa just imagine umenoki dem lakini hutaki story zake. Lakini manzi na yeye ni wale mamanzi akikunoki, amekunoki na anakuambia live.
थोड़ा
Hivyo alikuja kumwambia yenyewe, nimekuja tu kuomba msamaha juu niliona kama wewe ni mkora, lakini wakati tulikamatwa ulikuja ukatusaidia na kadhalika. Kuja kukuambia asanti.
And I assure you, NCB वाले जेब में पायल लेके नहीं घूमते।
Lakini jamaa yetu anamwambia basi lazima tujivange hapa, basi tujifanye design kama hiyo. Na kaambia yule jamaa ulipata nikipepeta, huyo jamaa alikuwaga gaidi. Mwanza kamwambia mimi sitaki story za nini nini nini. Nishakupenda, roho ishapenda.
Dance drama present कर रहे हैं।
Hujaiona kama kitu inakuwaga ngumu na yenyewe stari inakuwaga mzuri zaidi.
Yani dem anajitetea kwako inakuwaga tamu sana. Juu unaligaliga, unajifanya utaki, walala yaye. Sasa huyu dem amemnoki jamaa wetu na anamtaka chaki kweli, yako serious. Naye jamaa anajifanya yeye. Shughuli ni mingi. Okay. Ni mwega no kai. Ukumaliza na chomoka na usex. Ameshamnoki, cheki maneno. Kainga hiyo kanda mwana na ina maso igiga mata. Mwanza anasema huyu jamaa yako na maso akinikamata namna hiyo, ninasikia nikipeperuka juu angani.
अरे आज
Kwenye kituo cha wanapolisi Arvinos amesaidia wanapolisi na waraguzi wote wa madawa za kulevya wenye walitagetiwa na kikosi cha kiwanapolisi kwa usaidizi wake Arvinos, wote wamekamatwa na wawekwa ndani. Lakini mtazamaji, kumbuka inasemekanaga when the deal is too good think twice. Kwa nini Arvino awasaidie wanapolisi stare kama hiyo?
Andhra soft
Na wanapolisi basi wakakabidhiana na waraguzi wote madawa za kulevya? Ni kwa sababu Arvino wanataka kuendelesha ile biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Ndio sababu Arvino akasaidia wanapolisi kuangamiza wale waraguzi wote wengine waraguzi wa madawa za kulevya. Kisha Arvino akaungana hapa basi bila shaka para na jitu fulani kwa jina la Rediana ili wafanye ile biashara.
information
Ndio huyu Arvino, ndio huyu Rediana. Unaona, Rediana ni bradhake jamaa fulani alikuwa mraguzi wa madawa za kulevya, akadanganyana ati amekufa. Unaona, Rediana ni bradhake Vidyut Jammwal ambaye alidanganyana ati amekufia kuropana Mombasa, Kenya, ili awache kufuatwa mbele alikuwa anafuatwa zaidi. Kwa hivyo ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kuchomoa kule upande wa Mumbai India na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa Mombasa Kenya.
आ रहा हूँ।
Mombasa Kenya, hapa ni Mombasa Kenya. Kumbe basi bila shaka pale Jimmy Vidyut Jammwal alikuwa ni hapa ni Mombasa Kenya. Huyu ni jamaa alikuwa anataka picha kwa jina la Commando 2. Alikuwa amekamatwa na Kenyan Flying Squad. Unaona? Alikuwa amekamatwa na a Kenyan Flying Squad, mbele alikuwa amedanganyana amekufa. Na yeye ni gaidi moja ambaye anatafutwa sana kule upande wa India. Lakini kidogo wana Flying Squad waliona moto. Wana Flying Squad sasa yuaitwa nani? Vidyut Jammwal Otieno Inspector, maskini wa Mungu. Wana Flying Squad wanaona moto. Kenyan Flying Squad walikuwa wamekamata huyu jangili ambaye amedanganyana ati amekufa, kisha akawaanza wana Flying Squad sasa. Kenyan Flying Squad kule upande wa Mombasa Kenya wanaona moto sasa. Flying Squad vunjwa shingo kumalizwa. Kenyan Flying Squad wanaonywa, wanaona moto. Motuligima, motuligima, wanaona moto wapi? Kisha la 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 Karajagoha woi, Flying Squad kitu gani? Karajagoha kumalizwa. Nani huyo? Vidyut Jammwal. Wanapolisi wa kikosi cha Kenyan Flying Squad walikipata cha mtamakuni. Mwanzo huyu jangili alidanganyana amekufa, lakini wana Flying Squad wakampata. Wakati walimpata, kulikuwa mweke ndani, wao wenyewe ndio waliweza kuuawa. Na ameshafahamishwa kuwa upande wa India tayari waraguzi wengine wote madawa za kulevya wamewekwa ndani na wengine kuuawa na serikali. Sasa kumbe Manzi alipigia jamaa wetu mwashiriano, akamwambia namna gani anahitaji usaidizi wake. Maya anahitaji usaidizi wa jamaa wetu John Abraham. Hapa kuna manze kwa jina la Roshini, lakini sasa Roshini akikuja kupita hapa kwa roundabout ya Githurai 45 kuna mabeshte ambao wanamwambia ati marenda goikia, ina maana wanataka kumnajisi. Unaona?
Hivyo jamaa wetu akaitwa ili aweze kukabiliana na hawa mamuriumurio wa Githurai 45.
हाँ है वो तीनों उस चाय की दुकान पर।
Mimi nikienda kupita hapo nasikia wanasema ati turenda guikia. Haya. Turenda guikia kia hinya. Ati nini? Yani wanataka kunirape. Kweli? Okay. Niko hapa. Bash. Wololo yaye. Manze aliambiwa jamaa wetu akakuja kakaa hapa kando akaambia Manze fanya hivi, pahali unapitaga unakatazwa kupita, wewe ndio upite. Kwa roundabout ya Githurai 45, wololo yaye, Manze akakuja akapita stari kama hiyo bas. Ndio hii kamjes ya kina Nyasiribwi. Unaona? Nyasiribwi, Kiengei na Njege. Ndio hawa. Nyasiribwi, Kiengei na Muthee Njege ndio hawa. Gitagwo Nyasiribwi ndi mũru mũno na ndĩrenda gũikia.
सही बोल रहा है।
Ati nini? Wakaambia Manze, kama hautaweza kukubali tukulipu, tunakuharibu sura. Jamaa wetu akaanza kukaribia. Nyasiribwi ndio huyo. Kisha jamaa wetu huyo na kwengoro ya design kama hiyo chacha. Wakaleta maji, wakamdanganya ati ni acid. Mimi naitwa Nyasiribwi. Kama hutakubali ni kulipu na kumwagilia acid. Kisha wanakutwa cheki. Takumwagilia. Takumwagilia yae. Toa suruali. Jamaa wetu wakapiga jamaa wetu na yale maji. Wanadanganya Manze ati ni acid. Wa! Makosa. We, unaonaje hapa we Nyasiribi, we Jege, we Kiengei, unaonaje? Hii inakaa kama ni polisi. Shauri yako Nyasiribwi. Jege pata dondi. Kiengei pata dondi. Nyasiribwi. Mimi naitwa Nyasiribwi, hiyo haikuwa acid, ilikuwa maji, ni ile style tu ya kujitetea, ilikuwa tu ni maji, ni ile hali ya kujitetea. Naona udemu ni mzuri, sijui kutupa lugha, na mimi nataka kumugudhoro na mdanganya hadi ilikuwa maji.
ऐसे ही मजाक कर रहा था।
Mchezo kama hiyo sipendi. Nasikia Nyasiribwi. Unasikia? Ndio, ndio. Walionwa wao na wakawekwa ndani wote watatu, Nyasiribwi, Kiengei na Muthee Njege, wote waliwekwa ndani. Makosa kudanganya demu ati wanataka ati menda guikia ni menda guikia ati no mwaka maiki. Wololo, yani ati wao wanadanganyana ati wakitaka demu wametaka na lazima waweze kumgudha ururu. Sasa hii iliweza kusababisha wawekwe ndani. Lakini Manze alimwambia, kwa nini hukuogopa acid?
को देखते ही उसकी
Akamwambia mimi ni mtu ambaye ako na ujuzi wa kutosha. Nilijua Nyasiribi hawezi hata pata acid. Acid anatoa wapi? Pengine maji tu angekuwa nayo. We, ungemwagiliwa acid sasa uharibike sura, mimi ningesikia vibaya.
Thank God नहीं था।
Mungu, asante Mungu haikuwa acid. Manza amemnoki jamaa wetu. Baada ya wiki mbili tatu hivi, cheka maneno. Baada ya wiki mbili tatu hivi, kumbe tena Manza alikuja kutafuta jamaa wetu. Mwanzo Maya amemnoki kabisa John Abraham.
Building के नीचे।
We, iko nini? Shida gani tena? Wakina Nyasiribi wameanza kuleta ujiga. Kamwambia sio hivyo, nataka kwenda kukubaia kahawa. Hatuwezi kunywa kahawa saa hii, saa hii niko na kazi ingine. Lakini ujue tu yani kuna vile. Okay, sawa, kuna vile, hiyo ni kusema nini? Lakini Manza ashamnoki John Abraham kabisa. Guy, kwani wewe uko aje? Manza anashindwa sieri ingekuwa ni Mkubwa sasa unaonaje hii mambo? Kama unashindwa siwachilie mtu kama mimi, mimi nitatandika hiyo kitu mpaka nishape mpaka ilale. Kwenda kabisa. Si uombe tu upewe nani? Omba kidogo Manza pitu anadinga. Oh.
Kosha. Maskini manzi alipitwa na dinga vibaya zaidi. Maskini wa Mungu pitwa na dinga mbaya mbovu. Oyeyai. All in the name of love. Maskini manzi memnoki jamaa wetu ilisababisha basi weze kugongwa na dinga mbaya mbovu. Sasa ni akina hapa basi bila shaka pale Atur Fasta Fasta na Mahesh na Kamlesh wakuja kuomba usaidizi, kisha jamaa wetu John Abraham kumchukua manzi speed speed hakika hakika kumwelekeza hadi hospitalini. Shisha kumchukua mbio mbio kumwelekeza hospitalini, huku manzi akiwa hali mahututi. Woyeyai washalala, watu washaona mengi zaidi juu ya mapenzi, wengine washakuliwa na umbu, wengine washaanguka, wengine washapata mashida tofauti tofauti, lakini manza memnoki jamaa wetu kiasi kwamba ilisababisha aweze kugongwa mbaya mbovu na dinga, all in the name of kunoki mtu. Enye maisha inakuwaga namna hiyo. Kama mimi nakumbuka siku ingine nilinoki demu mwingine, huyu nani, huyu demu anaitagwa Caroline Motuko. Nilimnoki imagine nikanini, nika nosebleed. Imagine. Imagine mko pale tu mnaongea na demu, oh. Unacheki tu nyonyo, unasikia mapua imeanza kutoa damu. Imagine. Ni kweli sasa manza amemnoki jamaa wetu mpaka imesababisha aweze kugongwa na gari akalala hospitalini. Mimi nilinoki huyu Karen Mutuko mpaka nika nosebleed. Imagine mnaongea na mtu damu inatoka kwa mapua peke yake. Alafu unastukia ingine inatoka kwa macho. You are crying blood. Imagine you are crying blood juu ya kunoki mtu. Hivyo ndivyo mimi nilifanyaga. Tulikuwa tu tumekaa pahali hivi tunaongea na Karen Mutuko, nikaanza kushtukia damu inatoka kwa macho. Na shidwa ni ugonjwa gani? Kumbe ni kunoki mtu.
You're right.
Haya, haya bana, cheza na kunoki mtu. Sasa huyo manzi wetu amemnoki John Ibrahim kabisa. John Abraham amemnoki kabisa. Lakini jamaa wetu ha understand.
Involve नहीं होते।
Maka manzi anamwambia sasa, elewa manzi aliweza kupewa huduma faster faster.
Serious होने की जरूरत नहीं है।
Nilikuambia tu tuende tukakunywe kahawa, sasa angalia umeniletea nini?
आपकी तरफ देख रही थी,
Hebu angalia sasa shida umeniletea.
नहीं दी।
Ulikuwa unaenda kotini ndio, lakini ungekubali kukunywa kahawa na mimi. Aisro. Sasa lile jambo liliweza kumshtua sana huyu Kamlesh. Mwanzo Kamlesh kwa hichi kikosi yeye tu Kamlesh ndiye hana demu. Mwanzo Atur akona manzi kwa jina la Swati, kwanza ni bibi yake. Unaona? Mahesh pia akona manzi. Lakini sasa huyu Kamlesh hana demu.
दिन
Sasa anashindwa kaka, kwani yani mtu anagongwa na gari juu yako.
भगवान का
Kwani kare Kenya itare. Iliwa huyu ni Indian Mubaruya. Sasa anashindwa namna gani? Yeye ni Mubaruya lakini ako India. Sasa he's an Indian Mubaruya.
नहीं sir.
Havarai. Sasa Atura anamwambia wewe gojea tu. Gojea tu.
मिली थी, उसका भी एक्सीडेंट हुआ था।
Kwanza huyu ni hapa basi ni Mahesh. Mahesh anamwambia goja. Jamani hii mwana fana mimi funashindweko sana fana. Fu hapa fukiweko India. Chafateko fana futem. Wakati fulikuwa kule fuingo fana, fulikuwa hata fulikuwa na futem fingi fingi, lakini sasa fu India fana kunako futem.
ना चाहिए।
Swati total 2 बार
Sasa ndio naye Atur basi na Swati. Atur, Swati hapa basi ni bibi yake.
Feel guilty जैसे
Unaona? Atur ni bwanake Swati. Sasa naye Swati ni huyu dem. Anamwambia jamaa wetu, mbona usiende umwambie manzi unampenda? Lakini jamaa anadai yeye he still a virgin man. Imagine hiki kimutu chote ni kivirgin.
पानी आने
हो गया है।
Mbona usikubali huyo demu umemnoki? Akadai nimemnoki ndio, lakini nataka kufanya kazi, sitaki kujicommit kwa demu yoyote. Sasa naye demu anashindwa atawahi kuja kumwambia ujamaa namna gani. Anampea tu story tu ujinga ujinga. Lakini jamaa, unajua kuomba ni kusema nini? Unajua kuomba venye mtu anaendaga, sasa ni aje kada tunakuoya wewe na ndokaje na unajua kujitetea kwa demu, unajua yani kuongea na mwanamke. Niko ulia ndiroria. Unajua kuongea na demu.
सब में कोई
For example, niko mgonjwa.
Watu wameniletea matunda, wakaniletea maji, wakaniletea chakula, wakaniletea chapo, wakaniletea mandazi, nikaletewa samaki. Wewe hujaniletea anything. Na ati wewe ni rafiki yangu. Enyewe sijakuletea sijui. Okay, sikuleta anything. Akawekelea bunduki. Manzi akadhani ameletewa bunduki. Ooh. Wow.
I mean, आजकल हर कोई।
I mean, wewe ndiye mwanaume, wengine wote ni nyenje. Yaani umeniletea bunduki?
Thank you for the gun, ACP.
Thank you for the gun. We, ni kuweka nimeweka. Ah, goja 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 goja. Asante sana kwa kuniletea bunduki. Watu wengine wakaleta juice, wengine wakaleta uji.
से मिलता
Okay, hii ni ya serikali siwezi kupatia, lakini nikikuwa hapa si ninakuombea nakuletea maombi.
तो मेरे
Maombi?
नहीं,
Hujai niambia kitu mzuri venye demu anaambiaga jamaa. Okay, ndakwendera kuhona. Ndaigua ta ingĩthiĩ ũguo thurie. Punde si punde sistake.
ACP Yash.
Huyu ni OCPD. Huh. Kwani hana kazi ya kufanya? Sasa huyu ni sistake nani? Sistake Maya.
बस केस आपकी दीदी मेरे साथ
Sistako anakaa kama hana furaha na mimi.
Sir.
Wachana na yeye tuongee mambo yangu. Kwa nini uniongeleshagi kama dem? Nahitaji kukatiwa nisikie vizuri, nisikie. Elewa dem, wacha nikwambie mtazamaji. Na ndio unaonaga unaweza pata DJ Afro kwa na mademu 1000. Unaona? Na ukuje upate mtu mwingine kama wewe huna demu hata moja. Juu demu anataka kufurahishwa. Mtazamaji, wacha nikwambie, unamkatia hata kama ako na macho kubwa, unamwambia oh my dear, tu macho twako ni too sexy. Unaona? Kitu kama hiyo. Unamuenjoy tu, unamwambia oh, uko na figa mzuri, na saa hiyo mguu mmoja ni mrefu kuliko ile ingine. Unaona? Unamuenjoy, unamwambia oh, uko na miguu sexy, na saa hiyo miguu ni kama ya nini? Ya stove. Yaani unamwambia tu. Sasa jamaa wetu haambii manze chochote. Siku nenda sikurudi. Manze akaendelea kupata nafuu hadi akatoka hospitalini akakuja nyumbani. Wala yai. Lakini jamaa wetu ameshindwa ile hali ya kujitetea. Tuchomoke basi upande wa jamaa wetu aliyeshindwa kujitetea na tuweze sasa kurudi moja kwa moja hadi upande wa Mumbai. Sasa ni wakati linakuingilia jitu kwa jina la Vidyut Jammwal. Na nataka ushike vizuri zaidi. Arvinos ambaye ni jangili kwenye hichi kikosi chake Vidyut Jammwal alitumia wanapolisi wakamaliza waraguzi wote wa madawa za kulevya upande wa Mumbai, India. Unaona? Oi! Kisha sasa basi waraguzi wote wa madawa za kulevya baada ya kuuawa, ni wakati anarudi hapa basi Vidyut Jammwal, na inasemekanaga ati Vidyut Jammwal alikufia kura upande wa Mombasa, Kenya. Hiyo ndio ripoti yenye iko kwa serikali. Mwanzo Vidyut Jammwal alikuwa jangili moja ambaye hapa basi most wanted. Lakini sasa inasemekana ati alikufia kura upande wa Mombasa, Kenya. Unaona? Na huna hapa basi bila shaka pale ni Rediana. Rediana ni brother yake.
वो तो आ गया।
Sasa alikuja kuitwa kaambiwa walagizi wote, waraguzi wote wa madawa za kulevya wameuawa. Kwa hivyo sasa they will make a lot of money hapo pande. Watatengeneza pesa mingi zaidi upande wa Mumbai.
Zero है।
Akadai ni sawa sawa. Mumefanya vizuri. Lakini huu jamaa alisaliti wenzetu wote. Kwa hivyo hata sisi anaweza akatusaliti. What do we do? We kill him. Walimuua. Kisha mawe ya shalala. Alimuua Arvino. Kwa nini amuue Arvino? Kwa sababu Arvino ndiye aliset up wale waraguzi wengine wote wa madawa za kulevya, na ili one day one time wasija akakuja kuwasaliti. Kwa hivyo Jim Vidyut Jammwal akamuua Arvino wakuwa na Rediana, na Rediana ni brother, blood brother, ni brother jamaa wetu basi Vidyut Jammwal.
जा।
चलेगा।
Kisha naye Manze aliamua kupeleka jamaa wetu out, huyu Maya.
Atul.
You too Brutus.
जाई।
Na mwanzo Maya alishindwa kwa kaya jamaa agaikia yale. Huyu jamaa atakuja kuninyanyua siku gani? Kwa hivyo Manze aliamua kumpeleka jamaa wetu out. Lakini unasikiaga wale wanaume anafikiria tu mambo ya kazi. Ni huyu. Ameshasahau kabisa umuhimu wa mwanamke. Ako na demu kwa jina la Maya, amemnoki na anampenda ndio. No daliaikia. Haju, yani hajawahi fanya mapenzi na yeye. Sasa mpaka Manze aliamua kutafuta pahali ambapo anaweza enda, at least aone kama jamaa ataweza kumgudha ururu. Mwanzo dem ni dem na anahitaji kugudha ururu.
Alright. Waendelea kuchapa raundi. Manzi akampeleka basi kwa anko yake, moja kati ya maanko yake. Manzi aliamua kumpeleka kwa moja kati ya maanko yake, yani ile hali tu ya kumjulisha mwanzo. Manzi amemnoki kabisa, na unasikia Manzi ameamua kutafuta pale ambapo ataenda walale na huyu jamaa. Unaona? Akampitisha kwa moja kati ya maanti yake na maanko yake kuonesha basi amepata mondo. Unaona? Na kisha wakaendelea basi na ma-outing. Cheke maneno. Manze wetu haya. Na ni kiplani tu. Roho wanaume wanakuwa na design mingi, ni plani tu ya kuguza nyonyo. Kimodio gukugudha utagongwa kama drama za haleluya. Why? Chunga sana Kimodio. Washalala. Sasa Manze anauliza ni wapi hapa watu wanaweza lala? Pahali mzuri watu wanaweza wadozi. Turudi. Hapana, bado tuende konotoke kwa mama. Manze anasema lazima watafute pahali watadozi wakiwa wawili. Mwanzo huyu jamaa amemshtua. Hajui hata karugamings. Hata kuambia yani mtu maneno matamu ya mapenzi. Hajui, ako serious. Imagine ukikalia dem serious design kama hiyo.
इससे
Hatimaye walitambaa tambaa, Manzi akaulizia mpaka akapata pahali sasa ambapo wanaweza doze. Bas.
ये wood house मेरे बाबा
Karibu, karibu kichijio ategerejero. Manzi ametafuta pahali ambapo wanaweza, yani pahali unaweza kaa na demu yako, mkeshe, mlale, muamke kisha asubuhi na mapema. Hii yote ni kazi yake huyu Manzi kwa jina la Maya Maridadi. Manzi akapatia tu story, ikakuwa usiku. Naye jamaa ujinga kuona kumekaribia usiku akaanza kudai twende nyumbani.
काफी देर हो गई, चले।
Tunaweza tafuta hii maskani hivi alafu kuja kusema twende nyumbani na ni usiku? Imekuwa late. Kwani wewe kichwa yako ni baya wewe? Tuko hapa alafu nasema twende nyumbani.
से आप बहुत
Kwani hujui dem maana yake ni nini? Si ndio, si nikutembea tu na kunionyesha barabara.
आपने मुझे गाड़ी में बिठाया, में रखा।
Tulipatana naye siku mingi. Tumeishi miaka tu nyama moto. Ukitaka nyama moto, enda Kikopey kwa Tubo, ulize Tubo, atakupea nyama choma moto. Unasikia? Uenda Kikopey, ulize Tubo. Ukiuliza Tubo, Tubo anachomaga nyama moto hata ako na mitura. Hapo utapata nyama moto. Hata isi tafadhali nakupenda. Lakini jamaa alishindwa. Come on. Kuna watu kondoo, viatu, slippers na ginyira.
Uncle से
Imagine venye ambavyo Manzi aling'ang'ana basi kumwambia venye ambavyo ako na haja na yeye. Jamaa hakuna kitu alifanya.
बाकी मैं नहीं कर
Sasa baada ya siku mbili jamaa alikuja kufanya mazoezi ya kuwa na machungu. Hii sasa ni baada ya siku mbili hivi. Anakumbuka venye mpaka aliweza kuambiwa na Swati. Swati alimwambia fanya hivi, chukua huyu demu, mtreat kama mwanamke. Naye jamaa anafanya mazoezi. Ni dieta gani? Mimi sitakagi. Sasa uniambie hii ni mwanaume aina gani? Hii hata ni vibaya, hata ni makosa hata kwa Biblia. Ni makosa kubwa zaidi. Demu akwambia anataka. Enyewe anapenda demu, lakini hataki kulala na yeye. Uniambie hii ni mapenzi aina gani? Unaona? Ana imagine venye ambavyo basi Manza kona. Manza alimwambia life, amemnoki, anamtaka na anampenda. Lakini yeye anamlet down. Mpaka anakumbuka venye aliambiwa na Swati. Swati alimwambia life, come on, hithukira mundu. Enyewe akaona sasa wacha kuja tu ambie Manze life. Hii ni baada ya wiki moja mbili hivi.
ACP sir
APC sa, ACP sa, wewe ndio OCPD, mambo namna gani?
से मिलने आए हैं।
Siku mingi.
जानता हूँ यहाँ।
Kuna kitu nataka kukwambia.
तुमसे बात करना हमेशा अच्छा लगता।
Unataka kunipa busu ama namna gani? Pana, kuna kitu nataka kukwambia. Enyewe aliona, elewa sasa alicheki akaona akishindwa, huyu demu ataenda kwa mtu mwingine. Manze akamwambia mimi namtaka. Imagine huyu jamaa uamini ni fara kabisa. Kuna watu kweli kabisa ni ngunia ya mtu. Alikuja akauliza Manzi, is it all about sex? Yaani unataka tu kunipea alafu hiyo mambo iishe?
Wow.
Alimuuliza tu life. Is this all about sex? It's all about sex, eh? Unaangalia unaona niko na nguvu, una imagine nikukamata hivi nikukwamilie. Lakini Manzi alimwambia hapana. Yes, ndiyo ni kweli. Sex ni part of a relationship. Sex inahitajika katika hii hali basi ya mapenzi yetu. Lakini I want to spend the rest of my life with you. Manzi alimwambia mbali na kuwa nataka hapa ufanye mapenzi, nataka ujue, nataka kuishi na wewe maisha yangu yote milele.
Sasa hatuwezi kaa bila hiyo nini. Tutingetura itagoikia. Hatuwezi kaa hivi yani na sikuguthi ororo.
तो खुश
Hatuwezi kaa hivi yani tu tuwe nini.
उतार के भी
Manza akamwambia nishaona wanaume. Sijui kama ni ujinga ya kuzaliwa uko nayo ama ni upuzi uko nayo ama ni nini uko nayo.
काटे
Itakuwaje mimi ni demu yako na dorajikia? Hii itakuwa ni nini?
Dance कर रही हो।
Jamaa akamwambia mimi nataka hivyo tu bure.
कर लिया,
Manza akamwambia ni sawa sawa, lakini ujue mimi ni mwanamke na nahitaji watoto. Nahitaji kusikia vizuri. Ni direda, mi ni direda kuikia nie. Nataka tukae hivyo. Mwambia venye tu utataka utake basi. Lakini ujue ninakupenda sana. Sana tu zaidi.
फिर तुम्हारे कंधे पे सर रखे,
Ninataka unioe nipate watoto wako. Niishi maisha ambayo basi nitakuwa na furaha tukiwa na wewe.
उतनी ही पागल
Na hata wakati ambapo itafika wakati wangu wa kukufa, nikufe mikononi mwako.
और भी बहुत।
Mwanzo ni kukupenda, ndiyo ninakupenda nani. Tunishakwambia hata sikufichi. Nimejitolea kwa hali na mali. Sijui ni kwa nini hunielewi. Ndio, hapana. Bado hujaniambia hizo siku zote. Unanitesa tesa. Santa maridadi wewe. Woo, will you marry, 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 marry? Will you marry me? Asante sana. Manze akakubali hakika na kumwambia life life manze. As you wish, as you say, you will marry me, I will marry you and you will marry me. Asante sana. Wakakubaliana na wakasikizana kwamba na kuwa eti watakuja kuwa bibi na bwana. Ara zenyewe hizo sasa tuchomoke ara zenyewe hizo tukuja kuingia kwenye territory zake hapa basi bila shaka paro ukipanda Vidyut Jammwal, territory za huyu mkuu wa kimagaidi Vidyut Jammwal.
खत्म कर दिया।
Ameshamuua tayari Arvinos, lakini akadai hawa wana polisi wanne, Kamlesh, Mahesh, Atur na John Abraham, ambao waliangamiza wale waruguzi wengine wote wa madawa za kulevya, lazima wauawe. Kwa nini?
Singha
Kama waliweza kuangamiza wale waraguzi wengine wote wa madawa za kulevya, pia yeye na hichi kikosi wanaweza kumwangamiza.
फिर भी लेके
Na kwa hivyo akadai sasa hapa basi bila shaka para kibarua chake cha kwanza kabisa itakuwa ni kuangamiza hawa wanapolisi wote wanne ili biashara iweze kufanyika.
है तो नहीं। असल में
Mwanzo hawa wanapolisi wanne kama waliangamiza vikosi vyote vya kimagaidi wakuwa peke yao, hata kumaliza hichi kikosi chake itakuwa ni virahisi.
बात अगर और पीछे मुड़ के देखता हूं
Kwa hivyo akamwambia hapa basi bila shaka para Rediana ambaye ni brother yake na anampenda zaidi, akamwambia nataka information kuhusu hawa watu wote wanne.
कि पता
Hawa watu wote wanne nataka information kuwahusu.
पक्की 23 March
Sasa unasikia hawa nao wamesikizana, watakuja kuoa na wakapanga date ya kuoana. Abraham ameamua atakuja kumuoa manzo wetu Maya, na hata akaweza kupanga date.
comfortable है थोड़ी।
Kwa hivyo walikuja ana zenyewe hizi hapa basi, wakuwa na Atur na Kamlesh, wakaanza kupanga siku ya harusi. Enyewe Atur akamwambia Vavara, waina leo umeamua kukulia mudu. Bado sijakula mtu. Lakini Atur anamwambia bana, hata mkipangaga harusi inatakaga unakulia mundu. Jamaa anadai hapana, nitakulia mundu baada ya harusi. Naambiwa na Atur hapana, inatakaga unakulia mundu. Alright.
Upande mwingine basi naye Vidyut Jammwal akapewa information kuhusu watu wote wanne. Kamlesh Sawant, Mahesh Pande, Atur Karsinga na jamaa wetu John Abraham.
वाले में रहता है। Delhi.
Hizo ni stori zote ambazo uliweza kuuliza na akaambiwa these people are undercover. Hawa watu ni ma undercover.
Sir फिर है इसकी माँ राले
Hawa watu ni ma undercover. Lakini Vidyut Jammwal anataka kuwaua wote, huku akidai kama waliweza kukomesha waraguzi wara wengine wote madawa za kulevya, anafaa kuangamiza.
और
Akapewa stori kuhusu hawa watu wote, lakini akafahamishwa kati ya hawa binadamu wote, huyu John Abraham ni waya ya umeme.
ना कोई पीछे।
Waya ya umeme.
दुखती रगो
Ati waya ya umeme, mimi na mimi ni kitingi cha stima.
मैं मेरी
Vidyut Jammwal akadai yeye hataki kujua, hataki kujua kama kuna waya ya umeme.
सांस
Yeye akadai yeye mwenyewe ni kitingi cha stima, kwa hivyo dangamanya, yeah. Dangamanya. Wa ala ashalala. Elewa jamaa wetu wako hospitalini. Ukumbuke tangu mwanzo mwanzo wa sinema nilikuambia huyu jamaa wetu anakumbuka yaliyompeleka pale hospitalini, anakumbuka chenye kilimpeleka pale hospitalini. Hayo yote sasa John Abraham anakumbuka kuwa hospitalini, na jangili kwa jina la Vidyut Jammwal ameapa lazima atawaua, na kisha Richard na kuwa hapa si ameapa atawaua, akaanza operation ya venye madawa za kulevya zitakuwa zinauzwa.
किसकी?
Akaanza kutafuta makastoma kura hasa sehemu zote za ulimwengu, makastoma sehemu za Mombasa Kenya,
Kenya में
पे एक genuine
makastoma upande wa Beijing China, makastoma upande wa Tainan Taiwan, makastoma upande wa Kampala Uganda, makastoma upande wa Arusha Tanzania, makastoma wa raguzi wa madawa za kulevya kule upande wa Kenya Nyakisii.
निशान छोड़ भी, लेकिन हम पैसे में और वही
Customer anatafuta kura upande wa Mogonga Kisii, bado anatafuta madawa za kulevya, basi atauza wapi?
cocaine
Akatafuta makastoma kule Sabra Shakapara upande wa Kitengela, washalala, siku nenda siku ridi, bado ana organize venye madawa za kulevya zitakuwa zinasafirishwa na kupelekwa sehemu tofauti tofauti.
जो cash instruction place money time सब मैं डिसाइड करूंगा।
Na kisha akachora sasa venye ambavyo madawa za kulevya zitaanza kuuzwa huko upande wa Mumbai, India, na madawa zikaanza kusafirishwa na kuuzwa sasa. Cheki maneno.
Cocaine है sir.
Wow! Baada ya mwezi moja mbili hivi tatu, watu wakaanza kuiaga dunia. Mwanzo kulikuwa kumekuwa kukulu zaidi, hakukuwa na uraguzi wa madawa za kulevya, lakini sasa zimeanza kuuzwa. Vijana wanakunywa, wana overdose, wana dedi. Aish, zingine zikaanza kutengenezwa mumu humu.
ठीक है
Sasa kikaanza kuwa ni kibarua sasa kingumu zaidi cha kiwanapolisi kwa wanapolisi wakiongozwa na John Abraham, wakiongozwa basi bila shaka pale pia na jamaa kwa jina Kamlesh Mahesh na Atur.
बना रहा
Hicho kikosi cha kiwanapolisi cha wa undercover. Hawa wanapolisi wa kikosi cha undercover police department akina Atur, Mahesh, Kamlesh na jamaa wetu John Abraham. Mwanzo tena madawa za kulevya zimerudi mtaani. Swali ikawa ni je, zinatoka wapi?
Bye खत्म कर रहा था।
Ai. Kulingana na venye force imekuja, ndipo walikuja kususpect huenda Arvinos aliwatumia kuangamiza waraguzi wote wa madawa za kulevya ili kikosi chake kiweze kuuza madawa za kulevya. Wakaamua kutafuta sasa Arvinos. Kushtukia Arvinos ameuawa. Hapo ndipo walijua ni kweli Arvinos aliwatumia vibaya. Unaona, kuchunguza sura kuhusu Arvinos, wakapata habari kwamba na kuwa eti Arvinos aliweza kuuawa. Hii ni kuonesha kabisa basi Arvinos aliwatumia vibaya. Mwanzo he's already dead, is in a mortuary.
पर US मिला था।
Aliuawa. Akajua basi. John Abraham akajua mara moja Arvinos alitumiwa vibaya, na kisha wenye walimtumia vibaya wakamuua.
उस आदमी को यहां के सभी गैंग्स के बारे में पता था।
Tutafanya nini sasa?
Petition को हमने खत्म कर दिया।
Wakaendelea na uchunguzi wao, wachunguze nani walikuwa mabesti wa Arvinos, alikuwa anakaa wapi.
में साले ने
Lakini kitambo wanachunguza, cheki pesa ambazo hapa magaidi wametengeneza.
Export
Rediana wakuwa na brother yake Vidyut Jammwal.
50 kilo Belgium जाएगा।
Unaona?
Ama ukipenda basi walikuja wakanunua kampani fulani la mbao la kamzee fulani hapa basi kwa jina la Tahir Carpenter. Unaona? Tahir Carpenter mwenyewe ndio huyu. Magaidi wamenunua kampani lake la mbao. Sasa wanaweka madawa za kulevya kwa zile mbao, kisha wanasafirisha zikiwa kama mbao. Serikali ikafanya uchunguzi baada ya mwezi moja, ikajua hizi mbao hapa basi bila shaka pale ili kampani liliweza kununuliwa na nani? Na Rediana.
Bye.
Sasa walikuja akamuuliza,
अकेले इतना दिमाग चलता है,
nataka kujua basi nani alinunua ile kampani na wanakuaga na nani?
पर पैनल है।
Construction business में रेड्डी से मुलाकात हुई।
Kama vile kakambo tushajua kila kitu. Wenye walinunua hili kampani ni waraguzi wa madawa za kulevya. Kwa hivyo utuambie kila kitu ama tukuangamize. Iliwa sasa waraguzi wa madawa za kulevya kina Vidyut Jammwal walinunua kale ile kampani ya mbao kutoka kwake nani? Tahir Carpenter. Kwa hivyo Tahir Carpenter akawa anasafirisha madawa za kulevya in the name of furniture, atikisema basi ni meza, viti na kadhalika. Lakini wakati ambapo Tahir Carpenter alikamatwa, yeye alielezea kila kitu. Kuona atawekwa ndani basi na atafungwa milele. Ikabidi basi aweze kuelezea kila kitu. Abeshi akakamatwa na akawekwa ndani na akaelezea wanapolisi kila kitu. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambazo Tahir Carpenter aliweza kuelezea wanapolisi ni pale ambapo biashara inafanyagwa. Kwa hivyo wanapolisi wakajiweka standby wakiongozwa na John Abraham ili kuja kukamata huyu jangili, ili kuja kukamata ule jangili. Kwa hivyo wanapolisi wakajiweka standby kabisa, wanapolisi wakajiweka standby kabisa ili kisha basi kuja kukamata ule gaidi kwa jina la Rediana. Mwanzo huyu ndiye wanamjua. Mbele inasemekana ati Vidyut Jammwal alikufia kura upande wa Mombasa, Kenya.
अकेले।
Wow. Lakini Tahir Carpenter aliwaambia kila kitu. Kumbe hapa kuna biashara ilikuwa inafaa kufanyiwa.
लेकिन अन्ना,
Vidyut Jammwal alikuwa mtaa, lakini akaambiwa na Rediana aende. Kwa nini aende? Juu inasemekanaga ati alikufa.
तो फिर जरूरी
Yeah, anaendelesha biashara basi ya kuwa chini ya maji.
पहले तुमसे कहा था, तुम्हें आने की क्या जरूरत है?
Yeah, tafadhali bradhangu, sitaki watu wakuone. Mwanzo inasemekanaga ulikufa na ndio sababu hautafutwi. Mwanzo tu wewe ulikufa. So wacha si tufanye biashara peke yetu. Kuna biashara inafaa kuandaliwa ardhi na hizi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini magaidi hawana habari kwamba na kweti Tahir Carpenter ameshakamatwa na anawasaliti. Unaona, anawauza Tahir Carpenter. Ai, Tahir Carpenter aliambiwa lazima aambie wanapolisi kila kitu. Unaona? Bash. Sasa wanapolisi juu wameambiwa kila kitu, war time. Tahir anashirikiana na magaidi ili kusaidia wanapolisi kukamata majangili. Vidyut Jammwal alikuwa mtaa. Na leo hii ilikuwa ni siku yake hapa bila shaka pale Rediana kukamatwa. Shasha. Wanataka kumkamata Rediana. Haya yote ni yale yenye walikuwa wanaambiwa akina Kamrash, Mahesh na Atur. Kisha sasa wako chonjo kabisa kuhakikisha watamkamata na kumweka ndani huyu jangili shasha kwa jina la Rediana. Mwanzo hata Tahir Carpenter hajui Vidyut Jammwal kwa uhai. Walipitana na jamaa wetu stare kama hiyo. Unaona? Na hata jamaa wetu hakujua huyu hapa basi ni Vidyut Jammwal. Wewe washalala. Majangili ndio hawa. Wana polisi wamewafuata kwa muda wa masaa mingi zaidi. Tahir Carpenter alikuwa area na yeye ndiye anaita wana polisi. Tahir Carpenter alikuwa mtaa na yeye ndiye amesetea majangili wote basi bila shaka pale kwa wana polisi. Hivi ndivyo waliambiwa, lakini venye tunaona ni venye sasa walipanga kwa mkamata. Kuja kuseal deal, wana polisi walikuwa standby. Rediana mbele yake na ameuzwa na Tahir Carpenter. Mwanzo Tahir Carpenter aliamua kujisaidia yeye mwenyewe. Tahir Carpenter aliamua kujisaidia yeye mwenyewe. Cheki. Mbele yao. Huko Vidyut Jammwal kwa upande wa juu shosho. Vidyut Jammwal kwa upande wa juu. Venye mlivyo. Na leo mwenye anakamatwa ni brother yake Vidyut Jammwal. Na venye Vidyut Jammwal anampenda, alicheki akaona hapana, akavamia, akashambulia, yani akashoot, kushoot kitanzi shasha. Why? Walelelele kagorodeithia. Watu wote ambao walikuwa basi kwa ile building ikawa ni kitanzi. Majangili wakamatwa na wanapolisi wamewafuata, wanajua magaidi wote ambao wako ardhi zenyewe hizi huko, basi bila shaka Rediana amefuatwa mbaya mbovu. Akajificha Tahir Carpenter, kisha akawacha kumfuata Rediana. Sasa jamaa wetu ndihenya ndihenya nijo ndihenya nie kona wihenya ugathiku Uko na mbio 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 mbio, kitu gani? Huyu yuwaitwa Abrahama, John Abrahama. Why? Nyau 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 nyau, walala Rediana idhikanye mbele nyuma pande zote, akazingirwa na kikosi cha kiwana polisi. Sasa Narcotics Police Force of India wanapolisi wa kukabidhiana na kikosi cha uraguzi madawa za kulevya huku upande wa India. Yes.
Surrender किया।
Okay, I surrender, arrest me. Lakini akafanya makosa akawaambia, mmenipata na nini? Madawa nishapatiana imeenda. So tupatane kotini mseme mmenishikia nini? Tupatane kotini mseme mmenishikia nini?
मैं तुम्हें arrest
Semaita akamwambia mimi sikukamati, sikuweki ndani. Umesababisha vifo za watu wengi zaidi, so I'll just kill you.
Recovery इसके पास
Atura akamwambia don't kill him. Jamaa yetu akadai hapana, mtu kama huyu unamuua tu. Juu ukimpeleka kotini ni stress. Hakuna exhibit. Come on, si nimekubali munishike muniweke ndani. Come on. Siwezi nikakuweka ndani. Mtu kama we ninaua for a better tomorrow. Niki, si mimi kuna sheria inasema kamata mtu weka ndani. Atura namwambia muweke ndani. Lakini jamaa yetu anadai never. Mtu kama huyu tunaweka ndani, tuweke ndani, tuweke kitu gani? Ni tunamuua. Mtu kama huyu tunaua. Aish, Mahesh akajaribu kushika jamaa wetu, lakini jamaa wetu anadai hapana. Kamresh anamwambia muweke ndani, akaona wanapolisi wanabishana, akaamua kuchukua bunduki. Cheki. Kwenda kuchukua bunduki, alinyeshewa marasasi. Cheki. Na huku Vidyut Jammwal alishuhudia venye brother yake alifanyiwa. The one and only blood brother. Marisasi kumalizwa. Wale wanapolisi wakafanyaga one very big mistake. Makosa ya kwanza.
Criminals को आपने
Wakati walifikishwa kwa kamiti ya kikosi cha wanapolisi wakabiliana na maruguzi madawa za kulevya, wote walisimamishwa kazi.
realise हो
Kwa nini?
Looking
Kwa sababu ya kuua mtu ambaye tayari walikuwa wamemkamata na hawakukataa. Hata Atura alisema vizuri zaidi, wangeweza kumkamata na kumweka ndani huyo jangili.
अपने इसका
Kwa hivyo walipatikana na hatia ya kuua mtu ambaye wangeweza kumkamata na kumweka ndani, na kwa hivyo wote wakasimamishwa kazi.
government
Lakini makosa ile kubwa zaidi walifanya ni kumuua Reddy Anna mbele ya macho ya wazimu kwa jina la Vidyut Jammwal, ambaye Vidyut Jammwal ni brother.
किया। Deceased की विडो सौंदर्या रेड्डी और वासुवेल चेट्टी की petition के अकॉर्डिंग आप उन्हें अरेस्ट कर सकते थे। Is it true Mister Kalsekar?
Yes sir, Reddy को हम जिंदा पकड़ सकते थे।
Inasemekana basi mungeweza kukamata huyu jamaa na muweze kumweka ndani akiwa uhai. Kwa nini mkamuua? Kwa haya makosa mumesimamishwa kazi kwa miezi kadha wa kadha.
इसीलिए पकड़ा
Unaona, wakasimamishwa kazi wote. Lakini sasa ajabu ni kuwa mbali na kusimamishwa kazi, walishamtia wazimu. Walishamtia wazimu jamaa kwa jina la Vidyut Jammwal.
Mumbai का आसपास।
Mwanzo this time round sasa, amini usiamini, ametokwa na wazimu sasa.
जा इसको।
Alikuja akamuita basi Bala,
सकता। मेरा भाई मरा है।
akamuuliza nani alitusaliti? Bala akamwambia ni Tahir Computer Carpenter. Tahir Carpenter ndiye aliweza kuwasaliti. Akamwita ule gaidi akamwambia, sikiza, huyu ni nani?
कुछ नहीं, मेरे लिए काम कर।
Huyu ni kama brother yangu. Okay, ni kama brother yako eh.
Ajay.
Okay. Anaitwa nani? Anaitwa Ajay. Ajay.
मैं समझा नहीं।
Imagine Ajay ni brother yako. Nimemuua. Na akamuua. Haya, yaani unaniambia ni imagine ati ameuawa na unamuua. Nimekwambia imagine Ajay ni brother yako na ameuawa. Alafu kuna mtu anajua pahali msaliti alipo na hakuambii, unaweza fanya nini? Si unaweza ua huyo mtu? Ndio. Sasa huyo mtu ni wewe, unajua pahali ambapo Tahir Carpenter alipo na Tahir Carpenter ndiye msaliti na uniambie pahali alipo. So kama uniambii ninakuua. Kwa hivyo mambo ni mawili. Niambie pahali Tahir alipo. Ilibidi amuelezee pahali Tahir alipo. Mwanzo aliona kabisa kabisa atakuja kuuawa. Wakati huo huo shasha.
तो मैं भी ऐसे ही चल रहा था।
Wakati huo huo Hawa na wao they are suspended.
ये भी कोई बात हुई sir?
Mahesh alikuingilia.
Social work
Akapata Atur, Kamlesh na jamaa wetu John Abraham.
King.
Mavarai, we are on a compulsory leave. Tumelazimishwa kupumzika, tupende tusipende.
में होना है।
Tutadu. Sasa naye manzi amejaa maya. Nilikuwa nadhani hiyo mission yenyu itakuwa successful ili harusi yangu ifanywe vizuri. Sasa mmefutwa kazi, mmekuja hapa kukaa kama kondoo. Nero pia Swati, Swati yako hapa na Swati ni bibie Atur. Walala yaye.
मेरी फूटी
Sasa harusi yangu itakuwa namna gani? Oye yaye.
उतना रहने को शादी हनीमून मजा करो।
Ashalala.
अरे किस्मत तो मेरी फूटी है।
Lakini manza kamba wao sijari, harusi lazima itaweza kufanywa. Kila kitu lazima itaweza kuendelea.
मेरे को
Kamlesh anadai, lakini sasa Kamlesh anaga demu. Kaliki dekiria doya. Kwani nilifanyaga ama demu kitu gani bwana? Huh? Kwani iliendaje? Sasa Kamlesh anashindwa. Itakuwaje basi yeye tu ndiye hanaga mtu? Kwa kile kikosi cha undercover police wote, kila mmoja wao basi ako na abobo. Yaani ako na demu, lakini Kamlesh hana. Sasa anashindwa sana, basi itakuwaje? Huku upande mwingine basi naye Abraham, John Abraham waliamua kwenda kujionea movie ya DJ Afro. Mwanzo leo hii DJ Afro alikuwaga huku live. Haya we Kenogi Kemira, unachukua popcorn za nani? Lakini ajabu ni kuwa Vidyut Jammwal alikuwaga ara zenyewe hizi, na akagundua John Abraham ako na manzi makosa. Na elewa kama kuna mtu ako na machungu this time round ni Vidyut Jammwal kwa kifo cha bradhake.
photography.
Ako na machungu mbaya makusa, ako na machungu manzi na kumbia mbaya mbovu, ako na machungu mbaya mbovu Vidyut Jammwal.
पसंद है।
Haya, naye manzi kama alivyo kawaida, kila siku anatafuta pahali ambapo wanaweza lala. Na huyu mwanaume kwa jina John Abraham, mwanzo John Abraham ashashindwa kabisa kumnyanyua. Sasa manyumbani kwa kina Tahir Carpenter, na amekuwa ulinzi na wanapolisi. Tahir Carpenter, wanapolisi wakauawa, wanamtaka Tahir Carpenter. Majangili kama vile kina Vidyut Jammwal wanamtaka Tahir Carpenter. Unadhani nilikufa? Sikukufa. Ulisaliti bradhangu akakufa. You betrayed my brother. Ulifanya bradhangu akufe, ukafanyaga makosa moja kubwa zaidi. Wakati ambapo ulitusaliti na ukasaliti bradhangu, ulifanyaga makosa moja kubwa zaidi. Wacha kuua familia yangu. Hivyo ndivyo nilisikia wakati bradhangu alikufa. Bara kill them. Imagine familia yake yote ikauawa, babake, mamake, bibie na watoto wake. Kosa. Tahir Carpenter kuisha maneno. Woye yai. Sasa naye manzi ndiye ako na shida. Naambia jamaa karibia mimi kuhereria iliyo.
आप होती ना
Come on, kuja. Ndikwenda. Kai, come on, kuja. Sitaki.
Defect
Bado hiyo wakati haijafika. Ah, nakupigia magoti tafadhali. Mimi ni mwanamke. Tafadhali jikia. Jikia oye. Ndirenda gũikio. Jikia tafadhali, ndirenda gũikio. Ni mimi huyu, ni wewe huyo, niko hapa, uko hapo, ni nini mbaya? Ndirenda gũgũikia niĩ. Niĩ ndirenda gũikia, na wewe nĩũrenda gũikio, tũgwĩka atĩa? Sasa kamwambia, unaona mimi ni demu, niko hapa na wewe ni jamaa wangu na niko hapa hata nimekupigia magoti. Come on. Chomoa mzee mfupi aliye kwa msitu afanye kazi. Mzee anasema ati ameboeka. Manzi anaboeka.
नहीं होता कि उनके बच्चे
Mpaka Swati alikuja kumuuliza, we nini mbaya bana?
वो चाहते कि
Swati anamwambia bana, enda ukakulie mundu.
Lakini jamaa bado anasema ni ndakuhuruka uguo.
sasa
No wejigeire. Ni wewe tunawekea, so sijali.
कि किसी club
Siku na wakati utafika ambao nitaamua kufanya hiyo jambo. I'm still a virgin old man. Kimzee kikubwa ambacho hakijai gudhana ororo. Punde si punde akapigwa mwashiriano.
और उसके family members को किसी ने मार दिया।
Atura kamfahamisha Tahir ameuawa yeye na familia lake lote. Acha nikuje. Manzi anaboekaga. Kama kuna mtu ambaye anaboekaga ni huyu. Lazima basi waweze kujichunga. Mwanzo kama Tahir Carpenter ameweza kuuawa, lazima basi bila shaka pale waweze kujichunga zaidi. Ikasemekana report na iliwa they are suspended. Kamlesh Mahesh Atur na jamaa wetu John Abraham, they are, yani wamesimamishwa kazi. Ikasemekana lazima sasa kuweza kutekeleza uchunguzi wa hali ya juu zaidi, julikana basi nani aliweza kutekeleza yale mauaji. Mwanzo already hapa basi bila shaka pale Diana ameshauawa. Itakuwaje basi? Itakuwa ni nani? Lakini punde si punde jamaa wetu akapigiwa mashiriano.
Permission नहीं देनी चाहिए।
John Abraham, uliua bradhangu. Wacha kushinda ukiuliza nani amemuua Tahir Carpenter.
चाहिए था।
Ninakuja kwako kukuua usiku wa leo hii.
तुम चारों भी मरोगे।
Usiku wa leo, I'm coming to kill you.
Film देख ली तूने? क्योंकि तुझे मारने के
Na kujua wewe basi ni OCPD.
आऊंगा उस दिन।
OCPD Yash Parvati, yani John Abraham. Ninakuja kukuua. Ile movie mliona na manzi wako kule kwa DJ Afro ilikuwa ni movie yako ya mwisho.
Request it. बस
Jamaa wetu aliweza kuitisha usaidizi na ilikuwa they are suspended. Unaona? They are suspended.
देखो,
Akaita security. Huko nje kuna kitu unaona tofauti? Hapana, enda ucheki uone.
हाँ यश।
Atur, nataka utafute watu wote ambao wako available, maafisa wote ambao wanaweza patikana, uambie watumwe kwangu mara moja.
got your man. So आके मिले।
Kuna jamaa ameniambia anakuja kuniua. Fahamisha Mahesh, fahamisha Kamlesh. Faster faster. Wa! Kwa hivyo wanapolisi wote wenye walikuwa available waliweza kuitwa speed speed. Mwanzo jangili amesema anakuja kumuua jamaa wetu. Sasa jamaa wetu aliitana. Kumbe naye yule askari alikuwa kura upande wa nje kwa jumba lake John Abraham. Mwanane, kuna mtu ameuma vako pale nje. Anakaa yeye ni maadara, anataka kukudediisha.
थाने का
Tutadu. Why? Sasa jamaa yetu kusikia kuna gaidi kura upande wa nje, aliamua kuchomoa manze basi bila shaka pale amhamishe ara zenye waizi. Naona? Na hataki kuambia manze nini mbaya.
हमेशा यहाँ से
Kai, kwani tunapita wapi leo?
करने।
Ni mapenzi. Haya, mapenzi ya kupita juu ya ukuta. Ukaba mwana wa kibeti.
वो भी अंदर है।
Ya, wako ndani, wako ndani, nimeona wakiingia. Sasa ni gaidi napigwa simu basi na Vidyut Jammwal akadai bado wako upande wa ndani. Naona?
अभी उड़ा सकते हैं उसको।
Bash. Lakini jamaa alipitia kwa ukuta akachukua manzi wetu Maya akaamua kumpeleka kwa kina Atur.
Hi.
Cheki.
Come come.
Akamletea basi Swati. Akaambia Swati, kana na mpenzi wangu, kuna kakazi tunaenda na Atur kidogo.
अच्छा ओ ओके, ठीक से bye bye बोलना है तो बोल लो हम।
Okay, kisianeni mwaviane bye. Ah, tumekisiana sana huko. Lakini Maya anaboekaga. Huyu ni mhudumi wa aina gani? Hii ni mwanaume aina gani bana? Mwanzo alikuwa ukitaka manzi aboeka sana tena zaidi. Hapa basi kosa kumugudha ororo. Sasa manzi anashindwa, yeye anataka. Lakini jamaa hakaelewi. Atul!
China से की
Kuna jengine amenipromise anakuja hapa basi kuniua.
है।
Kwa hivyo twende tukamgoje.
Sir ने कहा कि कमलेश और महेश का क्योंकि वो सकते हैं।
Okay, Atur hapa basi wakaamua kuelekea na ili wale wanapolisi wengine wote pia washaitwa, ikiwemo Kamlesh na Mahesh, wote wameitwa. Kwa hivyo wakawacha Swati. Swati nishakufahamisha basi ni bibi yake Atur. Wakaacha Swati.
मतलब
Wakaacha Swati yani bibi yake Atwar wakiwa na Maya. Maya hapa basi ni mpenzi wake jamaa wetu John Abraham. Wa! Kisha moja kwa moja wakaamua kuelekea mpaka pale ambapo basi basement zake yule John Abraham zilipo. Kisha na maana kuna jengine ndio wanapolisi ambao wako job. Sisi tumesimamishwa kazi. Hata hivyo tungoje ugaidi. Kama atakuja tukabidhiane na yeye. Kama hatakuja tujue basi ni vitisho baridi. Anatutishia nyao.
Walikuja wakaweka wakachukua maposition kwa lile maskani sasa. Walichukua maposition design kama hiyo. Cheki Kamresh, Santa sana, Atur Mardari, Mahesh apoze kibisha. Kisha wale wanapolisi wengine, maafisa wengine wakiona polisi wamesha kuchukua maposition tara kama hiyo. Sasa ni kumngojea uragaidi kwa jina la Vidyut Jammwal pamoja na magaidi wake. Lisari Kagonga bado haja kuingilia, lakini punde si punde ni Kemoda akisema anakuja, anakuja. Cheki why walala yai, lakini hana habari kwamba Nakweti amegojewa mbaya mbovu. Wakawanza sasa, cheki, waliwanza sasa, walalalalala lalalala, I will kill you, we'll see about that. Anamwahidi atamuua, lakini jamaa yetu anamwambia basi tutakuja kuona. Mdomo husema mambo mengi zaidi, hata usema yaenda kukuni na haijawahi kunia. Kitanze sasa baina ya magaidi wake Vidyut Jammwal na kikosi cha wanapolisi. Sasa wanapolisi walikuwa wameogoja magaidi mbaya mbovu, kwa hivyo magaidi wengi waliuawa na Vidyut Jammwal akakamatwa. Cheki Vidyut Jammwal, wa
आज बताना पड़ेगा।
mbia jamaa akamwambia nikukuweka ndani utaniambia ukuwa ndani. Lakini Vidyut Jammwal akamwambia mimi uniweke ndani na hawa tumigojwa twako, hawa ni watu kuniweka ndani. Sasa Vidyut Jammwal ni wazimu bana. Wa aliwamaliza wale, aliweka kando wale wanapolisi na kisha hatimaye akatoka unyoya. Kutoka unyoya John Abraham akatoka na wazimu shasha. John Abraham akatoka na wazimu shasha. Cheko maneno walelelelelele ashalala walala yaye John Abrahama toka nyau nyau shasha unyoya unyoya mbio mbio kumfuata Vidyut Jammwal, kumfuata Vidyut Jammwal shasha. We kitanzi kitanzi sasa baina ya Vidyut Jammwal na John Abraham. Wa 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 wa. Vidyut Jammwal, Vidyut Jammwal, John Abraham mbio mbio kaulidhiugwe ule. Kwani unahepa na wewe ni mwanaume nani? Itakuwaje? Kwa nini uhepe? Na nyakati ni za usiku usiku, na harakati ni ya umenchiraro. Chekia maneno wa ala ni nyakati za usiku usiku, toka mbio mbio, hamsa hamsa, wa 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 Vidyut Jammwal wa kwa mbio mbio, la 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 ashalala lo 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 wa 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 twende nyao nyao shasha mbio mbio kumeria kumeria wa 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 unaenda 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 wapi? Unaenda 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 wapi nani? Vidyut Jammwal, John Abraham, na hapa kuna gari moshi linapita. Lakini Vidyut Jammwal hajawahi patana na umeme kama wenye alipatana nao this time round, mpaka Vidyut Jammwal akaamua kuhepa. Cheki, lakini jamaa wetu hampe nafasi, hampi nafasi. Vidyut Jammwal, Vidyut Jammwal kitu gani? Ruka pano nani, chukua chuma kisha pata jamaa wetu. Cheki wa pata dondi moja mbili tatu, rushwa santa chuma, pata jamaa wetu kuzabazabaza kidogo, akaruka kupata jamaa garmoshestar kama hiyo.
नाम याद रखना, अपनी मर्जी से बता रहा हूं, विष्णु।
Akamwambia mimi ndiye mnasemaga nrdedi, lakini bado ni mo uhai, jina langu ni Vidyut Jammwal. We nyambenderera bururi jamaa alikuja kukura baki jua venye kumeharibika, na alikuja kaambia wanapolisi wale wengine wote kina Kamrash, kina Mahesh na kina Atur kuwa They are dealing with an animal.
Sir.
Huyu jamani mnyama. Kwa nini awaambie stara kama hiyo? Kwa sababu yeye ni mwanapolisi na amekabidhiana basi na visa mingi zaidi, lakini hajawahi patana na wazimu kama huyu Vidyut Jammwal. Voka wa suspension. Piga marufuku hapa basi bila shaka pale ile hali yetu basi bila shaka pale ya kuwa tumesimamishwa kazi. Mwanzo the more tumesimamishwa kazi na tunadili na jangili kama huyu, the more maisha yetu iko hatarini. Lakini mdozi alikataa akadai you are suspended.
Thank you sir.
Mumesimamishwa kazi na hamna kitu ambacho tunaweza tukafanya. Woi yeyai maskini. Kwa hivyo ikasemekana bado wamesimamishwa kazi na wataendelea kuporea wakuwa wamesimamishwa kazi na watakaa wakuwa wamesimamishwa kazi. Nyakati hizo basi naye huyu Vidyut Jammwal amedai sasa ameona huyu John Abraham ni mdedri. Kwa hivyo akadai ataanza na wale wengine akina Mahesh. Unaona? Akadai ataanza na akina Mahesh, akina Kamlesh na akina Atur. Kwa nini? Juu ameona John Abraham ni mdedri. Edo, alikuwa anataka kuwaua hawa wanapolisi wote wanne. Sasa akafanya makosa akaanza na yule mbaya. Kwa hivyo akadai namna gani? Atakabiliana na wale wengine.
Good night.
Wakati huo huo basi naye jamaa wetu ndiye huyo.
Sorry Swati, तुम्हें जगा।
Alikuwa amekuja kutembea kwa kina Atur. Akaambiwa Maya ako hapa. Okay, wacha alale. Lakini Swati akamwambia hapana. Takuwaje uache manze peke yake? Come on.
Sofa,
Nenda upande wa juu ukalale na manze wako, ni kimudu.
माया के कमरे में Bed है लेकिन single single सो जाना।
Nini mbaya na wewe Vavarai? Ya, kuna kitanda hapana upande wa juu. Kama kuna kazi nashindaga huyu jamaa ni ya kugudhana ororo. Okay, good night. Baba, sijalala ninakuona, nilikuwa na expect ukuje ujibuage kwa kitanda. Hai na kuenda hata mundu huyu.
और खुद गायब हो गए।
Unataka sasa kwenda wapi?
घर चली जाती।
Okay, basi tukule story.
तुम अभी घर नहीं जा सकती हो।
Akaambia manze, sikiza. Nataka ukae hapa for security reasons, safety reasons. Nataka ukae hapa, sitaki tuandamane na wewe.
मैं भी
Nilikuwa na avoid kuwa na mpenzi juu ya mambo kama hii. Nakwambia ukae hapa for security reasons, hutaki kusikia.
Understand.
Safety issue है।
Oh, safety issue eh? Nataka ukae pale ambapo ni safe. Oh, ah. Bas. Acha nikae katikati ya miguu yako, hapa ndipo kuko na safety mingi.
सकती दुनिया में।
Fanya action, nishikashike kama mwanaume namna gani? Hujui kushikashika mtu. Unajua kitu inaitwa sujo.
So
Kunishikashika yani inaitwa sujo. Sujo ni kushikashika mtu, unashikashika sehemu nyeti nyeti. Aya. Kweli. Akamshika alafu akawacha. Manza kajam.
don't stop, don't stop.
Don't stop.
Rage नहीं हूँ।
Kama on, endelea kushikashika, endelea shikashika, shikashika. Riri nyamu nalio ri. Wacha kadai yake kama ni kushika basi, acha nishike. Wacha nigoge mali. Nichape ilale. Lakini kidogo hivi, hebu turudi upande wake basi naye Mahesh. Mahesh na yeye maskini wa Mungu alipatikana na Vidyut Jammwal. Mahesh,
तो हमें और भी तरीके आते हैं।
niliapa lazima nitawaua nyinyi wote. Sasa naanza na wewe. Jamaa wetu wako pale na manzo wamerelax.
I do with that?
Hawana habari na hawana habari. Hawana mambo na hawana habari kwamba na kuwa eti Mahesh maisha yake imo hatarini. Oh yeyai.
Hello.
Akapigwa mawasiliano. Mahesh ni kwisha maneno. Ameuawa Mahesh pamoja na mpenzi wake maskini wa Mungu. Alijaribu kung'ang'ana. Hivi ndivyo ambavyo kuliweza kuendelea mtazamaji. Mahesh alijaribu kung'ang'ana ndiyo, lakini hakutoboa. Aliuawa unyama.
Ni wakati wana polisi wanachukua sasa, wanafanya uchunguzi. Lakini Mahesh hivi ndivyo ambavyo aliweza kufanyiwa, akasukumua mateso na kisha hatimaye yeye na mkewe wakauawa. Atur hakuamini, Kamlesh hakuamini, John Abraham hakuamini. Wakati sasa walikuja hapa wana imagine venye alifanyiwa na venye ambavyo wana imagine hivyo ndivyo ambavyo kulitendeka. Mahesh aliuawa unyama, ndio huyo mwili wake Mahesh ndio huu, ameshauawa tayari, maskini wa Mungu. Ajabu ni kuwa aliuawa yeye na mke wake, na kabla ya mke wake kuuawa inaonekana kabisa kabisa basi aliweza kunajisiwa. Hivi ndivyo walifanyiwa, cheki. Wa! Alinyeshewa marasasi stara kama hiyo. Sasa jamaa wetu John Abraham alikuja akamuuliza mdozi, tulikuambia vizuri zaidi tuondolee suspension. Sasa hebu angalia venye tumeanza kuuawa. Tumeanza kuuawa kama kondoo. Na wewe nilikuambia vizuri utuondolee hapa basi hii suspension. Sasa cheki venye maisha yetu inapolea. Mahesh ameuawa. Kesho ni mimi.
जरूरत
Kesho kutwa ni Kamlesh. Mtondogo ni Atul. Kwa sababu tu tuliua gaidi. Gaidi mwenye alikuwa anaua watu. Jangili mwenye alikuwa anaua watu tukamuua, sasa ikafanya tupewe suspension.
Office
Alikuwa anaua watu kama venye tu hapa basi Mahesh. Mahesh ameweza kuuawa. Mahesh ameuawa. Sisi tuliua Rediana. Rediana alikuwa jangili. Mkatusimamisha kazi. Sasa maisha yetu iko hatarini juu yako mdozi. Choma mwili wake Mahesh kwa heshima ya kiwanapolisi. Mwanzo ile wa Mahesh alikuwa na mwanapolisi, kwa hivyo lazima angeweza kuzikwa rasmi kibisha kipolisi. Lakini amini usiamini, mtu yoyote ambaye alikuwa sasa suspect alikuja kukipata cha mtamakuni mwanzo, mpaka general mwenyewe ameweza kuwapatia amri na akawaambia Kirim, huyu jamaa mwenyewe amesababisha hichi kitendo auawe. Kwa hivyo majangili walianza kutafutwa, majangili walianza kutafutwa. Cheki sasa, wanatuonyesha venye waliweza kuomboleza, lakini sasa majangili wameanza kutafutwa sasa. As long as unadina magaidi madawa za kulevya, lazima utasema pahali ambapo Vidyut Jammwal alipo sasa. Lazima utasema pahali ambapo Vidyut Jammwal alipo nani. Wa! Atafutwe sasa. Siku nenda siku rudi. Huku anakumbuka venye waliweza kuomboleza na kisha hatimaye kuchoma mwili wake jamaa wetu Mahesh. Wakikumbuka hivyo wanatokwa na wazimu. Kisha sasa huku mitaani majangili ni kutafutwa. Ako wapi? Leo hii hawana huruma. Hamna hata kukamata mtu kuweka ndani, ni kuua. Ako wapi Vidyut Jammwal? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi Vidyut Jammwal? Nemokunga. Mtasema huku mitaani sasa wanapelekwa mbio mbio. Ako wapi Vidyut Jammwal? Kwanza cheki Kamlesh. Kamlesh akikumbuka venye ambavyo Atur na yeye ndiye huyu Atur, jamaa wetu naye John Abraham. Sasa wakipatikana mpaka kuwa innocent utasema vizuri, mpaka mdozi akamwambia punguzeni, punguzeni, lakini wanakumbuka venye walimzika Mahesh, wanadai hakuna kupunguza. We have to get this Jimiat Vidyut Jammwal. Sasa kuna jangili moja aminika huyu sasa jina lake ni Vasu. Vasu aminika yeye wakimpata wataweza kujua pale ambapo hapa basi Vidyut Jammwal alipo. Wa majangili wote ambao wameshahusika unapigwa risasi cheki ya magoti. Vasu huyu sasa ndio wanataka. Chunga sana Kamlesh. Kamlesh. Wow. Kumzika wamnzika kila kitu hapa basi sherehe wakafanya basi na kadhalika, lakini Vidyut Jammwal ndiye anahitajika sasa. Vidyut Jammwal ndiye wanahitaji. Yeyote ambaye ako kwa barabara, yeyote ambaye amewahi sikika ama anasuspektiwa na dili la madawa za kulevya ni kuuawa, hamna lingine. Sasa Vasu, magaidi wanauawa.
Mkafanya tuzike mwanapolisi mwenzetu, mtatuambia. Na nyinyi waruhusu madawa za kulevya, mtasema ako wapi? Siku nenda sikurudi, ako wapi Vidyut Jammwal? Ako wapi? Pigwa marasasi. Tuna hadithi mingi leo hii, hawacheki na watu, hawana hadithi mingi, hawana stori mingi, ni kuwaua, kuwamaliza, kuwatambariza. Washalala walala yaye, cheki maneno. Sikupeleki ndani na kuua. Kamlesh ametokwa na wazimu. Mtatuambia Vidyut Jammwal ako wapi? Mtatushow pahali ambapo Vidyut Jammwal. Wow. Why? Wakiwa na machungu mbaya mbovu, wamefanya uchunguzi lakini bado hawajajua pahali ambapo Vidyut Jammwal alipo.
माया की सिस्टर से बात करके
Ajabu ni kuwa kulikuwa na mpango wataweza kuunganishwa wawe bibi na bwana Maya
जीना छोड़ दें
na John Abraham.
मैं हो, महेश हो या
Na kwa hivyo Kamlesh alidai hapa hakuna ati wakati wa kusema ati oh, ndoa haitafunganishwa, wacha watu wafunganishwe.
जब तक सब ठीक नहीं हो जाता, अगर हम कुछ,
अरे Swati,
Swati anasema hapana, tugojeni kwanza hapa basi tukamate huyu gaidi, huyu jangili mkamate. Lakini Atur, Kamlesh na John Abraham walikataa, wakadai kama ni ndoa ifungwe mara moja,
ये तो क्या
जैसे क्रिमिनल्स को आती थी ना,
kama ni ndoa ifungwe mara moja na hiyo story ziweze kusahaulika. Ala, kwani iko nini?
नहीं
Kale gani? Swati angependa kwanza basi ile harusi iweze kuahirishwa, kisa na maana huyu jangili ni tisho kwa maisha yao. Wamemtafuta juu chini, wameua majangili wengi zaidi wakitaka kujua pahali Vidyut Jammwal alipo, lakini hawakujua.
मैं
Mwanzo huyu jangili manze ni gaidi ambaye hapa basi ni professional. Wameng'ang'ana, hawakujua. Kwa hivyo ilibidi basi jamaa wetu kwanza afunge doa John Abraham, ilibidi basi aweze kufunga doa kule kwa chifa. Na kwa hivyo walikuja kwa chifa wakakula kiapo na wakaapa kwamba na kwa eti they will live together or die together. Hakika wakaapa wataishi pamoja wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa magonjwa, wakati wamekosana, wakati wamesikizana, they will live together.
Phone उठा लिया, इसका मतलब no action.
Lakini Swati alikuja akapigia, sasa ni baada ya harusi na kadhalika. Swati alikuja akapigia jamaa wetu akamwambia, my friend, go and lose your virginity. Kumbe Swati ameshagundua jamaa wetu hajawahi udha udemu roro vizuri.
कुछ नहीं, तुम्हारे इडियट दोस्त मुझे।
Alimwambia namna gani? Sikiza, go and lose your virginity. Hii nikamwambia nendo kanyanyue Maya mwanzo bado dore waikia. Lakini punde si punde Swati akakamatwa na Vidyut Jammwal makosa. Alipatana na Vidyut Jammwal, maskini wa Mungu akakamatwa. Oyeyai, akatekwa nyara maskini wa Mungu. Na mtazamaji, nilikuambia ukumbuke haya yote jamaa wetu anakumbuka kuwa hospitalini. Sasa hapa ndipo nataka kukuonyesha venye huyu jamaa kuingia. Haya yote jamaa wetu anakumbuka kuwa hospitalini. Sasa hapa ndipo nataka kukuonyesha venye huyu jamaa kuingilia hospitalini. Sasa cheki maneno, hivi ndivyo ambavyo alikuingilia hospitalini. Tazama,
सब कुछ भूलने के लिए टाइम लगता है।
baada ya harusi Manza kuchukua jamaa wetu John Abraham akaamua kumpeleka pahali ambapo atamugudho ururu. Mwanzo manze dare ikiwa wega, yani hajawahi nyanyuliwa, anataka kufeel.
तो
Anataka nini? Kufeel hii kinyake.
पर पता नहीं क्यों।
Nasikiaga hainaga mifupa. Jamaa wetu akaamua wenyewe kweli, this time round hata porea tu disini kama hiyo. Kwa hivyo akakulia mundu hadi asubuhi. Lakini asubuhi na mapema, usubuhi na mapema kabisa, majangili wakakuingilia. Dum. Akasense wa majangili wako mtaa. Cheki, majangili wako mtaa sasa wamesha kuingilia. Kikosi cha kimagaidi kikiongozwa na Vidyut Jammwal kiko ara zenyewe hizi. Ashamuka akawanza. Cheki, pata jangili wa kwanza, lakini kidogo pigwa Risasi. Nilikuwa nimekuambia lazima nikuonyeshe venye aliweza kufika hospital. Kisha jitu jangili kwa jina la Vidyut Jangili, Vidyut Jammwal jangili moja basi mdedre zaidi, mdozi wa magaidi ambaye anataka kufanya revenge akifapigwa ingine. Makusha pigwa risasi mbili maskini, na kisha hatimaye mpenzi wake akachukuliwa design kama hiyo. Wai, jamaa wetu John Abraham.
के बीच में कुछ
John Abraham alipigwa risasi mbili design kama hiyo, kuwekwa chini, na kisha hatimaye hapa basi Maya Matumbe Maya ameshachukuliwa maskini wa Mungu.
Really between the
Kisha jamaa akaambiwa, sikiza, it was your business kumkamata na kumweka ndani bradhangu, na mimi nimtafutie wakili achomoke, lakini wewe ukajifanya Mungu ukamuua bradhangu.
काम कर
There you made a very big mistake. Ulifanyaga makosa moja kubwa zaidi. That's why I'm gonna kill you and then I'm gonna punish your wife. Nitamtesa huyu mpenzi wako baadaye mbaya mbovu. Kwenda kumpiga risasi. Chukua bunduki, weka kando. Rusha jengine, lakini jengine alichukua bunduki M16. Maskini jamaa wetu. Pigwa risasi ya mbavu, chomwa upande wa nje. Na hivyo ndivyo tuliweza kuanza picha yetu. Ukumbuke kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tulisikia jamaa wetu amechomoa kwa dirisha star kama hiyo. Hapo ni parachukuliwa akapelekwa hospitalini sasa.
Deal ये थी कि मैं तुम्हें
Kisha naye Atur, na mtazamaji nataka ushike sasa hapa, nataka uelewe vizuri zaidi. Swati bibia Atur ndiye alikamatagwa wa kwanza, na Vidyut Jammwal hakuwa anajua pahali ambapo John Abraham alipo. Kwa hivyo Atur akaambiwa kama anataka bibi yake akiwa uhai aelezee pahali ambapo Vidyut Jammwal alipo. Akaelezea. Lakini licha na kuwa basi aliweza kuelezea hapa, basi bila shaka pale jamaa wetu hakudedi John Abraham. Kwa hivyo Atur Karasinga akaambiwa kama unamtaka Swati akiwa uhai uende ummalizie John Abraham. Kama unamtaka akiwa uhai. Ndio mtazamaji, sasa nishakwambia venye ambavyo jamaa yetu alikuja hospitalini, nishakuonesha vizuri zaidi. Kwa hivyo aliambiwa kama unamtaka akiwa uhai Swati, ummalizie John Abraham. Kwa hivyo Atur licha na kuwa yeye ni mwanapolisi na ambaye ako kwenye kikosi moja wakiwa na John Abraham na marehemu Mahesh hali kadhalika basi na Kamlesh, afanye nini ila tu amuue John Abraham ili apate bibi yake akiwa uhai. Kwa hivyo alikuja akachukua pisto akaamua kumpiga marasasi, akaona ai, pisto itapiga ita nini itasababisha hapa basi makelele, kwa hivyo atajulikana. Kwa hivyo akaamua kumfinya jamaa wetu na piro, amnyime hewa na kisha hatimaye aweze kumuua. Cheki, amnyime hewa na kisha hatimaye aweze kumuua. Cheki maneno. Akaamua kumuua sasa. Pole sana bro, pole sana bradhangu, pole sana hasa rafiki yangu, I'll have to kill you ili kuokoa maisha ya mpenzi wangu. Punde si punde kwa maroninga,
ACP Yashvardhan की गोली लगने के बाद पंच
John Abraham ni kuisha maneno. Maya ndiye hakuamini akiona kwa runinga ikitangazwa live and direct kuwa John Abraham ameuawa. Nasemekana John Abraham alikuwa mtu ambaye aling'ang'ana sana kukabiliana na uraguzi wa dawa za kulevya. Wananchi walimpenda sana kwa mambo ambayo aliweza kufanya, lakini Mungu akampenda zaidi, na magaidi wakampeleka kwa Mungu haraka haraka. Kwa maruninga zote na kila station ikatangaza kwamba na kweti John Abraham tayari ni kuisha maneno. John Abraham tayari ni kuisha maneno.
मार दिया उसे। Address SMS कर देता हूँ।
Okay, kuja uchukue bibi yako pahali fulani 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 fulani. Atur akapigwa mawasiliano na Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal. Sasa Vidyut Jammwal akaamua kwenda hapa basi kuchukua bibi yake. Lakini Vidyut Jammwal wakati anajipanga kwenda kuchukua bibi yake, akaanza kukumbuka venye alifanya. Akachukua bunduki, akaamua kumuua jamaa wetu. Sasa yeye anakumbuka venye alimuua nani? Alimuua jamaa wetu. Sasa anajaribu kukumbuka shasha. Ina maana anakumbuka. Lakini wakati ambapo basi bila shaka alikuwa anajaribu kumuua jamaa wetu, jamaa wetu aliamka. Akamuuliza what's up? Wakati alimwambia jamaa wetu John Abraham venye ambavyo basi kunaendelea, jamaa wetu akamwambia sikiza, kama umeambiwa uniue, sio lazima uniue, tunaweza chora plan B. Ita maripota, ita Wamusoba, Haraka haraka, ita Karen Mutuko, ita watu wote wa news, tudanganyane nimekufa.
बोला
Unaona? Kwa hivyo wakadanganyana, jamaa wetu hakuuawa, ni kudanganyana, walidanganyana ati amededi.
Vehicles कितने हमारे पास?
4 sir.
Yash,
Unaona? Ni kudanganyana, walidanganya ati jamaa wetu amekufa. Lakini jamaa wetu John Abraham alimwambia, sikiza, mtu yeyote binadamu anaweza fanya kila kitu kwa bibi yake. Kwa hivyo venye ambavyo uliweza kufanya ni venye ambavyo kila mwanaume angeweza kufanya kwa maisha ya bibi yake. So I don't blame you my friend. Atul, sikulaumu. Mwanzo hata mimi nampenda bibi yangu mbaya mbovu, na hata mimi ningefanya kitendo kama tu chenye ambacho uliweza kufanya. Lakini sasa juu niko uhai, huku jamaa wetu anamkumbuka Maya, oyeyai. Akamwambia sasa juu niko uhai,
Swati का पता मिल गया।
tuchore mishoni ya kuokoa Swati. Jangili anadhani nimekufa.
लगा लीजिए office.
Hey, huwezi toka, wewe ni mgonjwa. Gukugutha ururu we. Ushastukia makaga limeingizwa kwa hii masikio inatokea kwa ile ingine. Ni kujaribu kuniambia nisitoke hapa. Nasikia daktari, nataka unipatie painkiller peke yake. Kwa hivyo jamaa wetu akadungwa hapa basi strongest painkiller. Bash. Na akachomoka kwa hospitalini sasa. Elewa, jangili ameshamwambia hapa basi Atur pahali na ambapo ataenda kuchukua nani? Ataenda kuchukua Swati. Kwa hivyo na jangili anaamini ati John Abraham amekufa. Kwa hivyo aliweza kuchomoka Kamresh. Jamaa wetu John Abraham. Upande mwingine basi Atur Karsinga maridadi kwenda kumchukua sasa pale ambapo mambo kuja kumchukua Swati. Mwanzo wanadhani pale ambapo mambo kuja kuchukua Swati, ati hapo basi huenda ndipo ambapo alipo yule jangili sasa. Hivyo ndivyo ambavyo hawa wanafikiria sasa. Kwa hivyo walikuingilia mbio mbio sasa, kiko maneno, walikuingilia spidi spidi, walikuingilia wote nayo nayo, mbio mbio, spidi spidi. Wanataka nini? Wanataka basi bila shaka pale kuja kumchukua mwanzo kwa jina la Swati. Mwanzo hapa basi jangili kwa jina la Vidyut Jammwal wa Promise alipromise Atur eti Swati yako hapa na yuko salama wa Sormin. Walikuingilia huku wakitarajia huenda basi watakuja kumpata yule jangili. Hivyo ndivyo ambavyo wanatarajia, basi hivyo ndivyo ambavyo wanafikiria. Lakini kumbe Swati alinyongwa na akauawa. John Abraham hakuamini. Bibie Atur Karsinga, bibie Atur Karsinga ameuawa. Tafadhali wacha kuingia huko.
Come on, let's go.
Tafadhali twende tu nyumbani.
Move.
Move. Lakini kidogo alichomoka.
Swati, Swati, Yash, help me.
Swati, Swati. Swati my dear.
Yash, help me.
Tafadhali John Abraham nisaidie. But she's gone. Gone. And gone forever. Already Swati ni kuisha maneno. Already Swati maskini ameshaiaga dunia. Atur Karsinga alizama Swati alidai, Swati umeenda acha nikufuate. We live together and we die together. Nilikupenda sana mpenzi wangu Swati. Iwapo basi nimesababisha kifo chako ukakufa ukaniwacha, acha basi hata na mimi nikufe nikufuate. Atur Karsinga akajipiga risasi katikati mwa kichwa chake, katikati mwa kichwa mwake manzi, akajimaliza.
Hello
Atul kwisha maneno.
Atul है?
Atul
पता था नहीं होगा।
Huyo ni Atur Vidyut Jammwal.
है ना, उन्हें मारने की जरूरत।
Oh, nasikia kama wewe ni mwanapolisi mwingine.
मार लेते हैं।
Mipango yangu ni kuwaua.
ले मादर
Ukiona ukichukua simu yake huyo jamaa lazima amekufa.
क्या
Nimeua wote. Nasikia John Abraham alikufa.
या तो उसकी girlfriend.
Nina uhakika kabisa kabisa naye huyu Atur amekufa.
तूने
Maheshi nilimuua. Shh, endelea kuongea naye mzubaishe. Sasa wewe tu ndio umebakia.
Sitaki kuja kuua watu wenyu, niue bibi yako, niue watu wenyu, sijui kama uko na bibi, nikuje niue mama yako, niue kaka yako. Nataka ujilete wewe mwenyewe. Kama Atura amekufa, wewe tu ndio umesalia.
जिंदा रहो।
Ujilete wewe mwenyewe pahali fulani fulani na ukuja peke yako, kama utaki watu wenyu wote waishe. Bash. Elewa Jimwat ama hapa basi huyu Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal anadhani eti John Abraham alikufa. Hivyo ndivyo Vidyut Jammwal anadhani. Sasa alikuingilia Kamlesh. Kamlesh Sawant. Kamlesh Sawant arake maneno. Jangili anadhani ati John Abraham alikufa. Sasa amebakisha kumuua tu huyu mwanapolisi ili akamresha revenge ya brother kwa jina la Diana. Ili akamresha revenge ya brother kwa jina la Rediana. Washalala walala yaye cheke maneno shasha akakuchomokea Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal. Bila kusahau hapa basi picha letu, kisha jamaa wetu John Abraham akaanza sasa. We The Force ikiwa hapa beshi ni kwenye kipindi cha Lala Salama sasa. The Force ikiwa hapa beshi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Vipi Kamlesh? Niko poa kiasi. Fuata huyo jangili, make sure umemtambariza. Twende sasa. Sasa jamaa vitu vituko na wazimu. Plus anamtaka manzi wake kwa jina la Maya. Maya! Pata jangili mwingine hapa na machungu. Pata moja. Kumaliza, unagongwa dondi kisha unapasuliwa kichwa. Lakini cheki venye ambavyo Vidyut Jammwal alimfanyia manze. Cheki.
नीचे ही भेज रहा हूं माया को।
Makosa. Mpaka manze akamcheki akidedi stara kama hiyo. Kai, wewe ni mtu ama ni kitu nani? Kisha jamaa wetu yeyai toka mbio mbio. Oye Maya, Maya, Maya kitua mine, Maya mpenzi wangu. Oye yai Maya, Maya, Maya maboiro. Oi. Maya alimwambia mpenzi wangu, nataka ujue ninakupenda, na hata kama nimededi, nimededi nikiwa bado nakupenda. Hata kama nikukufa ninakufa, nina furaha kuwa ninakufa nikiwa mikononi mwako. Tutaweza kupatana wakati mwingine, pahali pengine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. My dear, kwa heri ya kabisa, kwa heri ya maisha, kwa heri ya kuonana. Maybe, just maybe, one day, one time, in one way or the other, we will meet somewhere. That is, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maya kuisha maneno. Kwa maisha yake hajaipenda mtu mwingine venye alimpenda Maya. Kwa maisha yake hajawahi juana na mwanamke mwingine. And now Maya is gone, gone and gone forever. Right on time.
मैंने कहा था ना, मरने के बाद भी तड़पेगा तू।
Nataka muandamane wewe na mpenzi wako. Vidyut Jammwal, uwe mpenzi wangu stara kama hii mbele ya macho yangu, kisha nitishie kuninyeshia marasasi. I remember nipiga marasasi tatu, hata moja iwezi kanifanyia chochote. Nogo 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 nogo, nyau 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 nyau. Lakini akakamatwa kidonda, maskini jamaa wetu, na kuna machungu mbaya mbovu. Kile kidonda cha marasasi, marasasi yenye aliweza kupigwa bado na huyu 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 huyu. Vidyut Jammwal washalala tokwa na wazimu sasa wa kitanzi baina ya Vidyut Jammwal na jitu kwa jina la John Abraham. Dondi toka umalize bibi yangu Mbele ya macho yangu nani? Ah? Mbele ya macho yangu. Dangamanya. Wa! Hujawaiona mbavu, mbavu, madudi kwa mbavu, washalala. Twende shasha. Wa! Wa! Aish! Jackie! Kamata kisha nyanyuliwa kisha rushwa chikini machungu sasa. Mpaka kwa buchari sasa. Wewe usione muru, usione muru, usione muru. We, huyo ni mbaya. Bibi yangu namuua hadharani mbele ya macho yangu nani? Eh? Hadharani. That's a very big mistake, Jimuat Jamar. Vidyut Jammwal yani. Vidyut Jammwal. That's a very big mistake. Pimana nguvu sasa. Na pimana nguvu na nani? Chukua chuma. Akamhuku. Wa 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 wa. Anahukiwa kama nyama. Tengenezwa shimo kwa shingo. Shimo kwa shingo nani? John Abraham. Kumedhoka. John Abraham ni kubaya. Wala la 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 la. Taka kumrusha kwa fridge. Aish, anataka kumfunga kama nyama. John Abraham akacheki akaona hapana bana. Akashika ile chuma kwa mkono design kama hiyo na kisha kuichomoa kwa ile shimo la shingo. Bash. Pata moja. Chukua. Madonde kama 300 kwa tumbo. Chaki. Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal kitu gani? Weka tumbo madondi 50. Woo! Ametokwa na wazimu sasa, chafua kisha kamchukua huko kwa shingo na mambavu zimepasuliwa, matumbo zimegongwa, mekunia mpaka anakunia kamasi. Ushaona mtu amegongwa anakunia. Imagine main camera, main camera, main camera. Ina maana umepigwa vita mpaka unakunia kamasi. Nalimo! Wow. Akiwa na wazimu mbaya mbovu, basi jamaa wetu John Abraham. But all in all, in one way or the other, hapa basi ametoboa, ameshamwangamiza na kumuua hapa basi bila shaka para huyu jangili kwa jina la Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal kuisha maneno. Huku jamaa wetu Richa na kuwa ameweza kupoteza manzo wake wa kipekee. Richa na kuwa ameweza kupoteza mpenzi wake ambaye aliweza kumpenda zaidi. But all in all, Jimata huyu yani Vidyut Jammwal, Vidyut Jammwal ni kuisha maneno. Vidyut Jammwal, waraguzi wote wa madawa za kulevya, kikosi cha kimagaidi ambacho kimehusika na uraguzi wa madawa za kulevya na vifo za watu wengi zaidi, chote kimeweza kuonwa kando na wote wameweza kumalizwa. Ikuwa na maana basi naye jamaa wetu John Abraham Richa na kuwa basi ataishi kukumbuka, ataishi kuumwa, ataishi na machungu ya kifo cha mpenzi wake anampenda zaidi kwa jina la Maya. Lakini all in all, John Abraham mission accomplished. John Abraham mission accomplished.
हाँ कमले, ठीक है ना?
John Abraham basi mission kuwa ni accomplished. Vidyut Jammwal jangili basi akiwa na kuisha maneno, huku jamaa wetu akiwachwa na huzuni na majozi. Hapa basi na maana kicheki, naona picha retu, picha retu, The Force. Maisha maisha. Akubishini wako man selector, top ranking DJ Afro Amigos. The Force. Mwisho mwisho.